Bwana asifiwe. Hapa ni Nguu Tatu na hapa ndio kwenye kile kituo ambacho tulikuwa tunatarajia. Mimi ndio mwenye hii sehemu na niliona umuhimu wa kuwa na kanisa hapa. Ijapokuwa nilipata shida shida kidogo kwa sababu kuna mandugu walileta maneno kidogo, lakini Mungu akafanya njia na mahali hapa tukaparudishiwa mikononi tena. Kabla sijaendelea, mimi jina langu naitwa Alfred Kitsao Mramba na toka nije hapa nina miaka 12 sasa. Kwa hivyo furaha yangu ni kwamba hii sehemu iwe ya kanisa, na hata leo nina furaha zaidi kwa sababu naona Mungu ameitikia maombi ya watu wa Nguu Tatu. Kwa hivyo langu ni kushukuru na ninaomba kazi hii iendelee ili wokovu ambao tunaopata kwa mama mwanzilishi kupitia kwa mama mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu, basi neno hilo likaenee na watu wa Nguu Tatu wote waweze kumjua Mungu. Hii sehemu ambayo nimetoa kwa kanisa ni zaidi ya 100 kwa 100 kwa jumla, ni 100 zaidi ya 100. Hatuja kipima vizuri, lakini tulipima ikafika ile 100, alafu kuna kipande chengine huko chini kabidi niongezee, hatuja sawazisha sawa sawa, lakini ni zaidi ya 100. Na tunatarajia majengo mazuri hapa ambayo yataonekana kweli hii ni kanisa kama Miracle ilivyo. Na shukuru kwa wandugu wote ambao wananiunga mkono na pia kanisa ya VOK naniunga mkono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Simon Katana Sao, mkaaji wa Nguu Tatu. Ninashiriki katika kanisa la Miracle Revival Church VOK, ambako nimekuwa nikishiriki huko kwa muda mrefu sana, ambayo headquarter yake ni Mariakani. Lakini Nguu Tatu na VOK ni distance kubwa sana kutoka hapa, na tumetoka hapa Nguu Tatu mpaka VOK miaka mingi iliyopita, lakini tukaja kuungana na ndugu na wadada katika hii sehemu, tukasema je, hatuwezi kuomba tukaweza kupewa kituo hapa? Sasa hilo nalo tuliliendelea nalo miaka mingi, lakini hatimaye kilio chetu kikasikika, tukaambiwa basi kama muaminisha hivyo, nyinyi tafuteni pahali. Pia tunaamini mtu yoyote akiguswa ataweza pia kutuunga mkono, mshirika asiye mshirika, lakini aguswe, akituunga mkono tutaendeleza, tutajenga jengo kubwa, na tuna imani ya kwamba jengo hili litafanana na lile la VOK, tena lifanane na lile la
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Maita. Mi sina mengi ya kuongezea, maana wenzangu ametangulia kuongea mengi. Kwa ufupi, mimi najivunia kama vile wanasiasa huwa najivunia kwamba wako vyama tofauti tofauti, lakini mimi najivunia kwamba niko katika Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church katika maongozi ya mtumishi wa Mungu. Kwa siku ya leo na furaha kubwa sana kwa sababu ni kilomita nyingi ambazo tumeomba Mungu amwanzilisha atuanzishe kituo, na hivi leo tunaona jengo liko hapo nyuma, na furaha kwamba tumepata kibali machoni kwa Mungu, machoni kwa mtumishi wa Mungu, na hakika kwamba Mungu alianzisha kazi njema, basi ile nyingine ataikamilisha.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Nashukuru sana maana huyu ndiye anaitwa Mungu wa mama mwanzilishi mwenye kutenda kazi. Maana kazi kama hii kwa mawazo ya mwanadamu haingewezekana, lakini kwa sababu ya Mungu aliye ndani ya mtumishi wake ndio imeonekana hivyo. Kwa hivyo nashukuru sana, asanteni sana. Kwa jina naitwa Ana Wakanyi, mama wa kutoka kanisa la VOK. Kwa hivyo nashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Lilian Kitsao. Mimi ndo mwenye hapa. Hili kanisa mimi ndo nilikaribisha hapa. Bwana asifiwe sana. Maana tulikuwa muda mrefu sana tunachoka, twaenda huko mbali huko. Hata watoto wetu hawaendi kanisani tena, wamekuwa mataifa kabisa wasiomjua Mungu. Maana wamepeza kitambo, huko ni mbali, hawezi kwenda. Ukipata fea ni wewe peke yako, huwezi kuwabeba wote. Sasa wanakaa nyumbani, hata sasa wameshika kidunia kabisa. Sasa Mungu akanigusa nikatoa hapa mahali kwa ajili ya hili kanisa ili tupate sisi nasi kuabudu karibu, hata watoto wetu nao waabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ninashukuru sana, maana naona siku ya leo Mungu ametubariki. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru sana tena, nina furaha nyingi sana kuona hapa kwangu leo kumejaa watu, kwa sababu Mungu aabudiwe hapa. Ninashukuru sana. Ni hayo machache tu, Bwana awabariki.
Amina. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Moses Karisa Kombe. Mimi ni mmoja wa wakaaji wa huku Nguu Tatu. Nina furaha nyingi sana nami kuona huku kwetu kumepata kanisa hili, kwa sababu siku nyingi mimi ni na mke na watoto, lakini mahali tunaabudia VOK naacha watoto huku naenda mimi peke yangu. Sasa msingi ninakuwa nao mimi peke yangu, watoto hawakui katika msingi wa Mungu. Lakini kwa kanisa hili kuletwa huku kwetu, hata si leo peke yake, kila siku wanauliza, baba, kule kanisani ni lini? Kuonyesha kwamba ule moyo wa kuja kanisani wanao. Sasa nashukuru, najua hata si watoto wangu peke yao, hata wa majirani, hata wa kutoka sehemu mbalimbali watakaribia ili wapate msingi wa kukua kimungu. Kwa hivyo nakaribisha wote, wageni, wenyeji, karibuni hapa Nguu Tatu. Tumefungua nasi kituo, tunaendelea. Karibuni sana.
Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, shetani umeshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Haleluya, Yesu juu. Haleluya, Yesu ameshindwa. Haleluya, Yesu ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa.
Kituo hiki. Asante kwa ajili ya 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 kituo hiki. Baba, kubariki na kukiinua zaidi, kibariki na kukuinua zaidi zaidi Baba. Ingia mfalme wa amani, nalitie jina lako Baba likaweze kufanya kazi katika kila mipangilio. Yesu mwana wa Mungu, onekana mfalme wa amani katika wetu. Ee Mungu wa huruma, asante Bwana Yesu, asante Mungu wa huruma, asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante Mungu. Pokea sifa. Amen.
Shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Haleluya, shetani ameshindwa. Karibu baba, karibu. Shetani ameshindwa.
Mipaka, lakini sio kitu, neno lako linapita tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Angalieni samaki wanapita pande zote. Samaki wanapita pande zote, tena wapita mipaka kwa furaha na salama siku zote. Mipaka isiyo kitu, lako linapita, endelea nayo mipaka, neno lako linapita, endelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Shikilia mkononi utashinda. Pelekeni neno hili kwa busara na hekima na upendo. Unyenyekevu ni ngao, shikilia mkononi utashinda. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako tena laendelea. Haleluya. Kwa ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Za mwisho pelekeni neno hili kwa haraka. Roho za watu zipone, wafahamu neno hili waokoke. Siku hizi ni za mwisho, pelekeni neno hili kwa haraka. Roho za watu zipone, wafahamu neno hili waokoke. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Lako linapita tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana.
Wetu hapa ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake, aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Keya, leo yuko Kiguu Tatu hapa. Amen. Amen, amen. Kwa hivyo tutayarishe roho zetu, tutulie mioyo yetu, tuondoe mawazo ya kule na kule, zote tulete nia zetu mahala hapa, ili kile kimekuleta upate kukipata. Maana Roho wa Mungu ametayarisha neno ya kila mmoja jinsi alivyo. Amen. Una shida gani? Una lipi? Wewe tulia tu, useme Roho wa Mungu atakaponena anene langu, na Roho wa Mungu atanena, maana anakuona kupitia ndani ya huu mhubiri. Amen. Ukimpokea kwa furaha tena kwa shangwe, utapata haja ya moyo wako. Amen. Maana moyo uliochangamka ni nini? Dawa njema. Amen. Kwa hivyo kabla sijachukua huo muda, nataka tumkaribishe ili kusudi roho zetu zikaweze kupona, mioyo yetu ikaweze kufunguka, maana la kutufungua liko mahala hapa. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa ili kusudi tuweze kufungua ibada kwa maombi. Asante Mungu uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Keya. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kusanyiko hili. Baba, tazama huku likusanya bure, umevuta kila mmoja kona zote, maana Mungu wa huruma una lengo nasi. Na hivi Roho wako anaenda kunena kupitia kinywa cha mhubiri wako. Mwokozi, ukatupe roho ya kutulia, ukatupe roho ya kupokea, ukatupe roho ya kunyenyekea na furaha, ili mwana wa Mungu tukapate kupata haja ya mioyo yetu. Nashukuru Mwokozi mwema, ibada hii nikiifungua mikononi mwako, nikiamini Mwokozi waenda kuanza pamoja nasi, maana wewe ni Mungu uliye karibu, na wewe ni Mungu usikiaye, na wewe ni Mungu utendaye. Nami ninashukuru nikiamini Baba waenda kuanza kazi njema siku ya leo kupitia ndani ya kinywa cha mhubiri. Nami nashukuru Bwana Yesu nikiamini Mwokozi umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Kufika nchi hii
Kufika tsi
nimeona si nzuri
naona simbizo
ule wakati wa kwanza,
wakati ule huwa kwanza, ela wakati huo naona kumbe ni kudzo.
lakini hii naona ni kuzuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu
Kwa hiyo tunamulika Mulungu
ambaye ametupa nafasi hii,
ariadza hugera mwanyau
maana sikujua nitakuja
manya simanyire kwalanda kuza
mvua ilipoanza kunyesha.
vula izihanza kunya
Sasa kuona roho yangu imekatika kuja huku,
beni kaona roho yangu izatoka ya kuza kuku
bali nimeambiwa kuna matope,
mana nangwa kuku na torove gari kaidi makukira
gari haiwezi kupita. Sasa ndo tukaagiza
bendo hukalagiza mumbirwe
mwambiwe, lakini saa yote simu, saa yote simu, saa yote simu.
ila sayo sini simu sayo sini simu sayo se simu
Haya, ninajulisha
haya namanyisha mekamwambira daraja beambire kuko ambire kuna zabai.
sasa. Kamwambia daraja, basi waambie tunakuja basi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ikabidi niombe, nimwambia basi Mungu tupe hii nafasi tu,
Bekabidi nivoye amba bimulungu hugere mwanyao eli sichanga siku mwenga tu mana vula faivoya
lakini siku moja tu, maana hiyo mvua tumeomba, hata tumeweka imani.
hata faika kuluhiro besho zekala inanya nikaona ni kituore chore huna kivoya
Sasa vile ilikuwa inanyesha, nikaona ni kitu tulikuwa tunaomba. Sasa ni nzuri ili tupate chakula,
beni mbizo ilifupate chakurya
ndio kaona tumuachie Mungu, tusije tukanung'unika nung'unika tena.
tokaona humurichire Mulungu size hukanung'unika nung'unika kaheri
Ni ya nini?
nishani
Ino akasema haya hata imeisha.
ngina kamba betaizatana
Na huku jua likitoka kidogo matope hakuna.
na kuno kukia kazua kidogo torove hakuna
Kwanza sasa tutafanyaje?
kwanza bevino fuhendeze na huzachesa kutsinza buzi kuku na ng'ombe tundavirika hivyo
Tumekesha kuchinja mbuzi huko na ng'ombe, tutapeleka wapi? Kamwambia daraja, sasa hawa watu
kamwambira daraja byatwa uwe
Twende tukaondoe hiyo hasara ya kuku na mbuzi.
Hinde hukause hasara ya kuku na mbuziko.
Sasa mengine tuachie Mungu.
Bemangine ugarichire Mulungu.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa karibu yenu, nimeonyesha upendo wenu na furaha yenu ya kutaka kituo hiki.
Kwa hiyo nalika Mulungu shomu kwa kunikaribisha. Tanyesa henzora kwenu na fahirora kwenu cha kuhenza kituo kiki.
Kwa hivyo ni kanisa tayari hili.
Kwa hiyo ni kanisa kare riri
Ndio nilikuwa nimeongea na wazee,
ndo wari nasumura natumia kiamba enda ukalole gonye urehe uboro
akasema enda angalie alafu lete ripoti. Maana nami niliwaambia huko basi kunatakikana kituo
maana nami naambira ukala kuko bekuna henzekana kituo kuko
tuwanziwe kabisa huko,
manzirwe kamare kuko maana ni kure na wanachadi na kiwanja fapata
maana ni mbali na wana bidii na ploti tumepata. Wakasema haya, wewe enda alafu lete ripoti.
makiapa bewewenda gonya urehe uboro
Sasa leo ni mshirika wa hapa,
beare ni mungara wa haha
asitoke bila kuona daraja
asiuke baadaye bila kumona daraja hedu mtumia
ama mzee. Tuchukue majina yenu, yani tupate hesabu ya watu wa hapa
wale hesabu na mtalofu pate atwa haha ili nihirike kuko.
ili nipeleke huko. Kwa hivyo kabla ya kupoteza wakati, ingawaje umepotea tayari,
Kwa vivyo kabla kungamiza muda kizauza kwenda hare
tuongea maneno machache.
ndanena maneno machache
Kama kuna msomi anisomee Hosea 1:7.
kala na mshomi na hushomere Hosea mwenga fungahe
Tenda haraka haraka.
ndakwenda haraka haraka.
Kitu chochote
Kitu chochosi Mulungu akihenza
Mungu akipenda, mwenyewe anatia nguvu,
ye mwenye anangiza mkotse
hata hakina lazima sana, maana Mungu amependa, na siku yake ikifika, Mungu anafanya kazi yake.
hata kakina cha lazima shomu mana Mulungu azahenza na siku ye ikifika Mulungu anatengeza kazi ye
Sasa ilikuwa Mungu amependa
beyo Mulungu azahenza tukale haha.
tuwe hapa, na kabla sijasahau, Jumamosi hii ijayo
Na kabla sijasahau Jumamosi izayo
takuwa naingia kutoka Malindi,
ndakala nangira kumbola Malindi
maana tunatakiwa Jumatano kuna semina ya wahubiri Malindi.
mana Jumatano kuna mudhundu wa mbirizi kwa huko Malindi.
Sasa tarudi Jumamosi hivyo, okay?
Benda uya Jumamosi kwa Jumamosi okay.
Lakini Jumamosi nyingine
Ela Jumamosi izayo baada ya iya ndeyofika
kama kutakuwa hakuna mvua,
kala kunda kala hakuna vula
haya tutakuwa hapa tena.
haya kunda kala haha kaheri
Sasa hiyo
vikara saa
hiyo Jumamosi hiyo,
iyo Jumamosi iyo
haya iwe ni ya kuchangia ikanisa.
ikaleni ya kusangira ikanisa.
Kila mtu aje na mchango wake.
Kila mutu aze na musangowe.
Ile mbuzi msichinje, muilete hapa.
Yombuzi musichinze musihende chakulya chochosi zokuku zidze haha ni mbuzi ni ng'ombe 1,000 ni 10 kuike mabamba haha
Msifanye chakula chochote. Zile kuku zije hapa, ni mbuzi, ni ng'ombe, ni 1,000, ni 10, tuweke mabati hapa. Tutakuja tukiwa tumekula tayari.
hundakuza kala huzaria kare
Maana hii imekaribia 5,000 hii gharama yote.
mane zagarimia karibu 5,000 hii hana mabati mangahi ho
Kuna mabati karibu ngapi hapa? 6.
sita mahanda hoe naona
Unaona? Inamaliza hapa jukwaa huku na huku.
namarigiza haju kwani takuko
Na sisi tumekula.
haya sina hudhafiria.
Hayo hiyo ijayo hiyo, haya tuvilete hapa vikiwa hai,
Haya iyo izayo iyo haya huvirehe haha vikala vimoyo
alafu tunabadilisha vinakuwa pesa.
gonya hunagaluza vikale pesa
Haya tunanunua mabati.
haya hunagula mabamba si kwanza sigulwazo ni mbao mbao
Si kwanza ni mbao kwanza. Mbao ama kama ni miti.
hedukala ni mihi
Kuna miti inaitwa mivunje huku kwenu sioni,
Kuno mihifo mivunje siyo na kukwenyu.
ambayo hiyo inafanya vizuri sana, ambao siku hizi watu wanajenga na hiyo, wanasema gharama yake inafuu kidogo.
Iliyo inahenda tototo zhomu kuku. Iyo siku zizi atumajenga na hiyo. Manamba bei ina kapunde kidogo.
Kama umepata ndugu,
Kalo zasho pata mweneho.
tumalize ibada yetu, maana ni kama tumemaliza tayari.
Fumarigize kuhaswa kwetu. Maana ni here zamarigiza kare.
Tumekuja tu kuondoa ile gharama ya chakula chenu.
Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda,
Ela ndayonera mbazi nyumba ya Yuda.
nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde,
Nindaokola kwa Bwana Mulungu wa kwao. Wala sinda aokola kwa kukahanaiza, wala kwa upanga, wala kwa kiyera, wala kwa nzowe, wala kwa apandao nzowe.
wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
Huyu ni Mungu.
Iye ni Mulungu.
Sasa anasema hii nyumba ya Yuda, maana ni nyumba inataka Mungu, ni nyumba inapenda sheria za Mungu, ni nyumba inapenda mafundisho ya Mungu.
Bea namba hii nyumba ya Yuda, maana ni nyumba ihenzayo Mulungu, ni nyumba ihenzayo sheria za Mulungu, ni nyumba ihenzayo mafunzo ga Mulungu.
Ndio anasema nitairehemu nyumba hii,
Ndo namba ndaionera mbazi,
nitaiokoa kwa Bwana huyo Mungu wao.
nindayokola kwa Bwana iye Mulungu wa kwao.
Si paka upinde ndio uokolewe, si paka upanga ndio uokolewe, si paka majeshi, si paka wapanda farasi ndio uokolewe.
Si upaka uha ndo uokolwe, si upaka upanga ndo uokolwe, si upaka jeshi, si upaka apadia nzowe ndo maokolwe. Hata jomu muhenzazho Mulungu kahiza iye andakwakola.
Vile mupendavyo huyo Mungu, katika yeye atakuokoa. Kwa hivyo mtaokolewa watu wa miguu tatu
Kwa hiyo mundaokolwa kwa kukulutahu
kwa huyu Mungu, huyu Mungu.
kwa hiyo Mulungu yuyu
Watu wa huku wote
atwakuku kosi
wakitaka neno lolote kwa Mungu,
makihenza neno rorosi kwa Mulungu.
haya waje kituo hiki.
Haya maze kituo kiki haha ni hatu fika haha be haha henye haha
Hapa ni mahala tumefika hapa sasa. Hapa panaitwaje?
anaifadze zakumbukira
Nimekumbuka, panaitwa ubalozi wa Mungu uko hapa.
anaifa ubalozi wa Mulungu haha
Ubalozi wa Mungu wa mama mwanzilishi, haya kituo chake ni hiki.
ubalozi wa Mulungu wa mamwahi haya kituo cheni kiki yoyosi mtu alakuni akuluhiraye Mulungu haya aze haha Mulungu andamakola
Yoyote mtu wa huku atayeamini Mungu, haya aje hapa, Mungu atamuokoa. Sasa tumeleta Mungu wa kumuokoa,
bemzareha Mulungu wakumakola
si paka kisu na upanga, si paka gari ya maji ije zime moto.
si upaka kishu na upanga, si upaka gari ya madzize zinyemoho hata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muokolewe kwa Mungu huyu mnayemwamini, mnayemtumikia, mnayempenda, mnajitolea kwa hali na mali bila kuangalia gharama.
Mokolwe kwa Mulungu yuyu mumukuluhiraye, mumuhumikiraye, mumuhenzaye, mazombozera kwa hali za mali bila kulola gharama.
Haya, Mungu huyu awaokoe,
Aya Mulungu iye amakole
si upelekwe kwingine tena.
si uhirikiwe kaheri kungine yo gharama yako kungine gharama hiyo ndo hudheiria haha.
Ile gharama kule kwingine, gharama hiyo ndio tumekula hapa. Sasa huna tena pesa za upelekwe sijui India huko.
Kuna kaheri pesa za pelekwe kumala India, hakuna pesa za kuendelea India.
Hatuna pesa za kwenda India. Mungu huyu tunayemtumikia atuokoe.
Mulungu iyo mumuhumikiraye afakole.
Kama vile mtu akaandikwa kazi ya serikali,
Davirio mtu akiorwa kazi ya serikali
naambiwa unakatiwa mshahara, sijui unajiweke,
unangba unatoserwa mshahara, unangba unaikirwa
kama gari yako imepata ajali, haya unasimamiwa.
kala gari zapata ajali haya unaimirirwa kibandika kigulu haya bemunaika hazina za utuui.
Ukivunjika mguu, hayo sasa mnaweka hazina za ubaya. Ndio wengine wanafanya kusudi nga gari yao igongwe, haya apewe gari mpya.
Ndo wengine manahenda kusudi gari hiyo igengwe mvisho ili apewe nyingine mbisha
Au ukagongwa ukafa,
ukagongwa ukafwa undarifuata.
utalipwa hata ufufuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kinasema hivyo hiki.
Ndo kinamba kitabu hicho
Hata wewe uliyeweka, maana ni lazima, ni sheria ya serikali mpaka uwekewe akiba ya matibabu, wewe na watu wako, ni mkeo, ni watoto wako, ni wewe mwenyewe.
Hata wewe ureika, maana lazima ni sheria ya serikali muhadhi wikiro akiba ya kuzikifwa uwe na adamuo, ni mucheo, ni anao, ni uwe mwenye.
Haya, utaenda utibiwe bure, maana pesa zimekatwa tayari, ziko huko.
Ayo ndakwenda kazikifwe bule, mana pesa zatuswa kare manazo kuko.
Sasa wengine wanafurahi, ndio utapatwa na hiyo shida, maana unaona huna wasiwasi.
Bengine manafahiri ndio utapatwa ni tabu, maana unaona kuna wasiwasi, mwanangu ana kazi atafaika pesa za ukala ukienda unazikifwa bule.
Mtoto wangu haya ana kazi, haya hata tumeweka pesa za ukienda unatibiwa bure. Utoe hiyo imani,
Mboze kuluhiroriro kuko mukuluhire yu Mulungu wa mamwahi ikale akibayo ya uzima wa kwako hata urinzi ni kuku kumhumikira Mulungu.
mumwamini huyu Mungu wa mama mwanzilishi. Iwe akiba yako ya uzima wako, hata ulinzi ni huku kumtumikia Mungu. Hiki ni chama kikubwa cha kutumikia Mungu kuliko kale kabenki kako huko.
Kiki ni chama kibomu kumhumikira Mulungu kuliko kabenki kapako kuko.
Kama huko hakuna chama cha kabenki huko,
Edu kuno hakuna chama cha benki kuno vikuko nako
iko pia huko, iko kachama ka kabenki, wa mama wanaenda fika makamusha Disemba haya kanavunjwa, na wengine munakopa halafu munaenda hulipi
nangine unakopa unaenda kuriha
huko, unatafutwa huko, wewe umekimbia umekuja VOK, watu wanakuja huku haya, na hapo umeandikisha, oh, mimi nina gari moja, haya, na nyumba ya mabati, nina sofa seti na pikipiki tatu, na huna hata basikeli, lakini unaeleza hivyo ili upewe mkopo.
kuno unamalwa wachimbira uvyokei atumana kudengereka kuko na hawandikisha mimi nina gari mwenga na nyumba ya mabamba nina vihi na pikipiki na kuna kitu tandara kuna ela unanena visho ili upewe kukopeshwa.
Na wengine mumeingilia hii kukopa huko kwa simu huko, panaitwaje pale?
Ndo wangine mangirira visho kukopa musimuni mumo unahifadhi muria mshwari mshwari bei nakopwa gonya mtu anagalusa laini
Basi inakopewa hii, alafu mtu anabadilisha laini. Hata ukiongea na mtu, haya nikuingizie, ngoja nitakupa namba nyingine, hapo kuna deni, hapo kuna deni.
taukinena na mtu nikungizire nikupe namba nyingine haha naiso haha nafuliza haha maana ukiingiza mumo zinauswa kare.
Bado ukiingiza humo zinakatwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuje kwa Mungu wa mama Manzilishi, tumutumikie,
Kuze kwa Mulungu wa mamu ahe kumuhumikire
tumutumikie.
kumuhumikire mana kinamba yo akiba iliyo mbizo isiyosha kuhangira mwivi wala wakunonga ni kuko mulunguni kuko akibayo iliho na moyo wa kwako undakala hatu haho beni haha Mulungu unamhumikira Mulungu akiba yehu na mioyo yehu ihaha ndo hunahozwa haha.
Maana kinasema haya, ile hazina iliyo nzuri isiyochomeka, hapaingii mwizi wala kuharibu. Haya ni huko hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa pale. Sasa ni hapa kwa Mungu, tunamtumikia Mungu, ndo hazina yetu tunaweka, na mioyo yetu iko hapa, ndo tunaponywa hapa. Kwa hivyo usiwe mvivu kutumikia huyu Mungu,
Kwa hiyo sikale mukaha kurehera haha
maana moyo wako ndio uko hapa.
mana moyo ndo haha famboza mboza kuko kuko kwa ganga hukimboza kwa mazuchini be akiba zenu munamboza marevini mioyo yenu vikara ikuko
Tumetoa huko kwa waganga, tukatoa kule kwa pombe. Sasa hazina zenu munatoa kwa ulevi, hasa mioyo yenu iko huku. Sasa tubadilishe tu, tunatoa hapa, mioyo yetu itoke kwa ulevi, itoke kwa umalaya, itoke kwa wizi, Haya iwe hapa, haya ndio tutaokolewa.
beifu igaluze ukale unamboza haha mioyo yehu imbole kwa marevini imbole kwa umalaya imbole kwa wivi aya iwiye haha aya ndo hundaokolwa ela mioyo yehu ichere kuko kuko
Lakini mioyo yenu bado iko huko. Umeolewa, lakini una moyo wako bado haujaja kwa huyu.
wahalwa ela moyowo kauchere kauzaza kwa yuyu uchere kuko urekala mukiuzana uzana kuko uje kwa yuare kuhala unyese mahendo mazo kwa yuyurie naye
Ungali kule ulikokuwa mkitongozana, ungali huko. Urudishe kwa huyu aliyekuoa, uonyeshe matendo mema kwa huyu uliye naye. Unabakishia nani
unasazirahani
hizo sehemu?
sehemu nyingine ziserezo na mwenye ni yuyu
Na mwenyewe ni huyu. Haya, leteni roho zenu, uitoe pale ulipoahidiana na wale vijana kutoka shule kwamba tutaoana, tutaoana, halafu hawakukuoa, umeolewa na mwingine ambayo hujamwahidi.
ayareheni roho zenu haha wimbo zihali yaho uriho muriholagana na aria bavulana kulwa sukuli kukala kundahalana gonya kama kuhohalile wahalwa ni mtu mwingine ariye kudhamula kulaganire naye undakala hahajeri ela moyowo uchele ukuko
Sasa utakuwa hapa kweli, lakini moyo wako bado ungali kule, na hutaona na kufaa.
ndo kundaona anakufaha iye.
Ndio hivyo hata kwa Mungu.
Ndo visho tapa Mulungu.
Umetoka Baptisti, umetoka Katoliki, umetoka Seventh Day, haya maombi ya kule, haya yawache huko.
Wambola Baptisti, kumbola Katoliki, ukumbola Seventh Day, mavoyo gakuko, aya gariche kuko, henza mavoyo gahaha.
Penda maombi ya hapa. Huwezi kuwa na huyu mume alafu umwambie yule niliyemwacha yeye alikuwa mzuri kuliko wewe, basi mbona umemwacha?
Kudima ukala nayo mulume, gonya umwambire, bere muricha uwe, iye were ni mudzo ta kushinda uwe, bembona wa muricha,
Mimi ukinena hivi sikusikizi.
minokina navyo sikusikiza, si wa muricha ye, na unamba ure ni mudzo zhomo, beko ukala wa muricha, mimi ni mudzo za mushinda iye, mana ndo saudzire hahangu.
So, umemwacha yule na unasema alikuwa mzuri. Sasa kwa kuwa umemwacha, mimi ni mzuri kumpita huyo, maana ndio maana umekuja hapa kwangu. Usifu mume mwingine kwa huyu,
Ulike mulume mungine kwa yuyu,
na wengine ndivyo mulivyo.
na ngine ndo murizho.
Mumeo akija unamfananisha na yule wa zamani, unafananisha mkeo na yule wa zamani ulikuwa naye.
Mulume wakidha unamuhalanisha ni uyo wakapindi, unahalanisha mucheo na uyo wakapindi urekala naye bekadzakala muche yuyu, mana uchere una udzo watu angine iye kundamona nafaha.
Sasa hajakuwa mke huyu, maana bado una uzuri wa wanawake wengine. Huyo hutamwona anafaa huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio utaokolewa.
Ndo undaokolwa, undaokolwa moyo we kwa mama yuyu, moyo kwa mcheo yuyu, kwa mulume yuyu, anda kwa kola, anda kwa kola.
Utaokolewa kwa kuwa moyo wako uko kwa mama huyu, moyo wako uko kwa mkeo huyu, uko kwa mumeo huyu. Haya, atakuokoa. Okoa. Kama mgonjwa utakwambia macho nikuombee,
Kala mkongo kwamba funya macho nikuvoyere,
maana uko ndani, amekuweka ndani ya moyo wake, maana hakuna mwingine mule, amekuweka wewe, atakuhudumia.
mana wakungiza ndani ya moyo wa kwakwe, mana hakuna mwingine kuko wakwika uwe anda kubigilikira.
Lakini mioyo yenu mingine ina watu wengine hapo.
Ela mioyo yenu mingine ina angine angine haha, yurie naye kana mwanya haha, wadzaza ndugu mumo,
Huyu uliye naye hana nafasi hapo, umejaza wandugu humo, mna shida na ndoa zenu.
ndo mna tabu na ndoa za kwenu.
Inasemaje ndugu?
Kinambaze mwenehu
Lakini nitairehemu nyumba ya Yuda,
ela ndayonera mbazi nyumba ya Yuda, nindaokola kwa Bwana Mulungu wa kwao, wala sindaokola kwa uha, wala kwa upanga, wala kwa viera, wala kwa nzowe, wala kwa pandia nzowe.
nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde, wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi.
Yaani hutatafuta kitu kingine tena.
Yani kundamala utungine kaheri ni yuyu yuyu Mulungu yuyu yuyu umuhenzaye, umutuwaye sheriaze,
Ni huyu huyu Mungu, huyu huyu unayempenda, unayefuata sheria zake, unayefuata zake
utuwaye malagizo gakwakwe
na kila aina zote za utumishi, huna mahali unanung'unika.
na kila aina zosi za uhumiki. Kuna hatu nungunikaho.
Ukiheshimu baba na mama, hiyo unatumikia Mungu, maana Mungu ndiye alisema.
Ukiheshimu baba na mama visho unahumikira Mulungu, maana Mulungu ndiye amba.
Ukitii mumeo unatumikia Mungu, maana Mungu ndiye amekuagiza.
Ukisikira mulumeo unahumikira Mulungu, maana Mulungu ndiye kulagiza.
Sasa hizo ni kazi za Mungu hizo, lakini utaziwacha wewe hizi za kutii mume, kupenda mkeo, utaziwacha.
Bezi hizo ni kazi za Mulungu, ele undaziricha uwe zizi za kusikira mulume kuhenza mucheo, zizo uwe undaziricha.
Ndio kitabu kinasema mwanamume ndiye aliumbiwa kwanza,
Ndo kitabu kinaamba mtu mulume ndiye aliungwa wachaho, gonya Hawa akiungwa baadaye, ela andaokolwa kwa henzora kwakwe na heshima ya kwakwe kwa mulumewe.
halafu Hawa baadaye. Lakini ataokolewa kwa upendo wake na heshima yake mume wake. Sasa una nafasi ndogo wewe mama kuokolewa, umewekewa, uendelee kusikiza huyu mume wako kwa upendo wako, vile utakavyoishi naye, hayo utaokolewa hapo.
Be una nafasi titewe mama ya kuokolwa, waikirwa sikiza yu mulumeo kwa henzora kwako ndizhoishi naye haya undaokolwa haho.
Kwa Mungu wewe ni namba ya pili,
Ela kwa Mulungu uwe unamba ya hiri,
lakini unaokolewa hivyo kwa hii nafasi ya kusikiza huyu mume wako.
ela unaokolwa vizho kwa inafasi yu mulumeo.
Na wengi mumewacha hapa, lakini si wewe, ni shetani.
Na anji maricha haho, ela si uwe ni shetani
Umewacha kale kapengele kako kulingana na utaratibu wa Mungu.
waricha kariao hario hatuho kulingana na utaratibu wa Mulungu.
Sasa ukiwacha hapo, haya sasa wewe utaonekana hapa nyumbani una fujo hapa,
Be ukiricha haho beuwe undaonekana ho nyumbani una fujo haha,
maana umewacha lile lako.
mana waricha rora kwako.
Lakini mume ndiye namba 1.
Ela mulume nde wa kwanza.
Alafu kinasema ikiwa huyu ni namba ya pili na mume ni namba ya kwanza, itakuweje mtu aliyekuwa wa pili na aliyekuwa wa kwanza awezaye kufundisha mwenzake ni nani?
Gonya kinamba kala yu namba ya hiri na mulume ni wa kwanza, vindakaladze mutu arekala wa hiri na ariyekala wa kwanza adimaye kufunzia mwanziwe ni hani?
Daraja hiyo, swali la daraja.
Daraja ni rako riro
Wewe uwe wa pili kwa mitihani, mimi niwe wa kwanza.
ukale wa hiri vizaye mwanziwe hairi ni hani?
Awezaye kusaidia mwenzake ni nani? Nikusaidie.
Ni kwa vize.
Haya ndo wamama ndo wana maneno haya, wewe ungefanya hivi, ungefanya hivi, wewe ungefanya hivi, ukafanya na hili, ukafanya na hili, wewe namba ya pili, usimfundishe huyu.
Haya ndo ani mama, ndo maana maneno uwe kungahendere vivi, uwe ungahenda vivi, uwe ungahenda vivi, ungahenda na vivi, ukatengeza na vivi, uwe unamba ya hiri, usimufunzie yuyu.
Ndio imeandikwa kwa Biblia.
Ndo zhaurwa kwenye chuo.
Sasa sisi wakuokoka, nyinyi wa mama, tuna dhambi nyingi
Besi akofu ninwe ni mama, kuna dhambi nyinji
mlizokuwa nazo huko, hata hapa nyumbani ameweka, wewe hufate hapo, unafundisha huyu mumeo.
murizokala nazo kuko kuko hata ha nyumbani jo Mulungu arishoika uwe ukutuwa haho unamufunzia yo mulumeo,
Sasa unakosea kwa Mungu.
we unakosera kwa Mulungu.
Lakini uwe mpole,
Ele ukale mpore, usikize, ukale mtu akusikira,
ize, uwe mtiifu, ujue mume wangu anapenda lipi na lipi.
umanye mulumangu anahenza hiro na hiro,
Uwe kazi yako ni hiyo.
ukale kaziyo niyo.
Hutakuwa na maneno mengi.
Kundakala maneno manji ana mala utulyaho nahenza vilyaho nashona hariyaho naona johoridzo hariyaho gosi gago gandangizwa kwa mulumeo.
Nataka hiyo, nataka na ile, nimeona pale, nimeona rinda zuri pale. Hayo yote yatatiwa kwa mume wako. Siku moja na msichana mmoja huko Sigalagala
Ndo siku mwanga natuwe msichana mwenga ko Sigalagala akosana na mulumewe, mulumewe anagusa munda atose aguse pesa kazimanyikana zendako, tose hangine aguse pesa kazimanyikana,
amekosana na mumewe. Bwana mume anauza shamba, akate auze, pesa hazijulikani. Akate auze, pesa hazijulikani. Hata kawa anataka kukata mahala ambapo akikata hapo sasa shamba imeisha, bado pale kwenye nyumba tu.
hata ikalama la tose hatu ariho akitosa haho be munda undakala udzagoma bado henye nyumba hakeye be mama na heha abe akipika akidza kwao akiambira ashaziye kiamba uya kwa enda kwa mwambirizi wehu haho enda.
Sasa mama anateta. Basi akapiga, akaja baba. Sasa akaambia wazazi wake, akaambia aenda kwa mhubiri wetu hapo, enda. Sasa akaja akanieleza malalamishi, hata hivi nimekuja hapa, ninataka niende hawa kwa watu wa mashamba, jo wanaitwaje?
Be akidza akinambira akilalama hata vini dzire haha namala nende kwa atu aranzia ili nikamushitaki kuko.
Haya, ili nikamuseme huko. Sasa akamwambia, haya, rudi nyumbani kwako, rudi hapo kwa baba na mama, uende ukawaze, unataka la kwenda kushitaki?
Beni kimwamba haya uya kwako nyumbani fikari iyao babayo na mameyo enda ukaze unamala ra kwenda shitaki haya udze unambire haya kunda kwenda kuko unahenza galamulwe haha ha Mulungu haya nazhoze unambire ela sindakulazimisha kuluhira Mulungu kuluhira Mulungu hata tiye achenda siku ya haho akidza akiamba nzaona ni amue sindakwenda shitaki hata Mulungu anavize tu haha.
Haya, uje unaambie. Hutaenda huko, unataka tuyamuliwe hapa kwa Mungu. Haya, pia uje unaambie, lakini sitakulazimisha, amini Mungu, amini Mungu. Haya, kaenda. Siku ya tatu akaja akasema, nimeona uamuzi wangu, sitaenda kushitaki. Mungu anisaidie tu hapa. Akamwambia haya ni sawa.
Nikamba beni karakara na manenoge joane najo ni jeri wenye anaamba anangu manda jengahi ana manda jengahi munda kala unagoma kuguzwa ano ahoho kamba maezogo ni madzo elauwe unamba ya hiri ela gago genye wakuvoya Mulungu ahalego mazogo gago agangize kwa mulumeo aze iye beakiaza iye kandaguza munda ela unaenda kumwambira
Na maneno yake vile anasema ni haki kabisa. Anasema watoto watajenga wapi? Watajenga wapi? Sasa ikiwa shamba linamalizika, hawa watoto. Kamwambia mawazo yako ni mazuri, lakini wewe una namba ya pili. Lakini hayo hayo naweza niombe Mungu achukue haya mawazo yako ayaingize kwa huyo mumeo awaza yeye. Sasa kiwaza yeye hatauza shamba, lakini wewe unafanya kumwambia. Akasema kwani inawezekana?
amba kwani vyo unadimikika amba samba ni Mulungu tu.
Kamwambia si ni Mungu tu. Basi kamwambia kabla sijaomba hayo,
Yamba beka bila sitavoya haha haya ko kwenu ko richa hano mulumeo ko kwenu ko ashazi ya kwenu ko
haya huko kwenu huko, wacha hapa kwa mume wako, huko kwenu, watu wazazi wa kwenu huko, hukuona wana maneno kama ya mashamba kama hivi?
konere kuna maneno gaminda dhagano akiamba beba mjere were anatosa na kuguza tosa na kuguza wewere unadheri nazho amba were na muburia na mtsukirirwa namba mulume za vivi mimi na Uguze ubakishe zo nyumba tu kiamba he aya be wambola na roko kwenu ndoriza kutua bendavoya mazogo ni mazo akapewe ye mulumeo
Akasema babangu mkubwa, hebu anakataa kiuza, kikataa kiuza. Haya, wewe ulikuwa una amani? Akasema ilikuwa na mudharau, namuchukia, nasema mume wa namna hii, mimi namuacha. Uwe Uze hata ubaki hizo nyumba. Kamwambia he, hayo umetoka nalo kwenu ndo limekufuata. Sasa taomba, mawazo yako ni mazuri, apewe huyo mumeo. Basi kumwambia haya, nenda utulie kwenu,
kiamba habe kahurireko kwenu mana dzavoya mazogo gaga agerwe emulume kwa ukala yende mwenye munda apewe kwaza hoho manda jengahi aya khandaguza
maana nimeomba haya mawazo yako apewe huyu mume, kwa kuwa yeye ndiye mwenye shamba, halafu apewe kuwaza watoto watajenga wapi. Haya hata uza. Basi akakaa hapo, alipomaliza wiki akaja akasema, sasa yule mume wangu ananiita.
gaikala haho arihogonya juma mwenga akidza akiamba vikara uyo mulumangu ananiha
Sasa wazazi wakasema mwache aje huku.
azimamba muriche yadzeiye kuku bewakudza dzuzi hukizungumuza anamba uya hako mudzini sindaguza kitu ukale nanao sina maneno nawe hata vidzireni kulage ela yewakuza ayafukigane na kare akinivoya msamaha kiamba haya samba gagoma.
Sasa alikuja juzi, tukazungumuza, anasema rudi kwa mji wako, sitauza kitu, ukae na wanao, sina maneno na wewe. Hata hivi imekuja nikuage. Lakini yeye alikuja tukazungumuza, akaniomba msamaha, nikamwambia haya, simeshi. Sasa maneno mengine huwa unayo tayari, umeyakuta kwenu, ukaweka vita, mume wa namna hii mimi
Maneno mangine ni ukala unagokare wagatekeza kwenu ukika kondo mulume za vivi mimi si mwenzi na kumanya ni hiye andiye kuhala
na hujui ni yupi atakaye kuoa. Huyo akapona akarudi.
yuno akihola kamare vikara
Sasa yeye alikuwa si mwokofu hapa, lakini wazazi wake ndipo walipokuja, alipowaambia ndio akasema enda kwa pasita wetu.
iye were si makofu haha ela jaziye ndiho arihoambira enda kwa mwambirizi wehu aya iye anarira kwakwe wakuza shitaki
Sasa yeye ana hili lake, amekuja akashitaki. Nikamwambia haya, nenda utulie, ulete lile jibu moja.
nimwamba bekahurire urehero dzigizio mwenga be Mulungu andapigilika Mulungu akipigilika kuzi ana dhambi ya kumbola kwa jazi watsukirirwa kwa hali ya kuguza minda kuko
Sasa Mungu atashughulika. Haya, Mungu akashughulika. Kumbe ana dhambi ya kutoka kwa wazazi, aliwachukia kwa hii hali ya kuuza mashamba huku. Na Biblia inasema hiyo laana itakufuata utokako hadi uendako, mpaka utakapowekwa kaburini.
nacho kinamba mfundo huo undakutua umbolako hata wendako hadi undihongizwa mbirani.
Tusomee Wakorintho wa kwanza ili tuombe, sije tukanyeshewa huko.
Shomera Korintho wa kwanza ili hukavoye size ukapigwa ni vula kuku.
Korintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11 mpaka 12.
Korintho wa kwanza mlango wa hiri murira wa 11 hata 12.
Unalo neno.
Unaro neno berita ukashitaki hata ukapiga mulumeo hata ukapiga mcheo riro takurikwa veza ziuyire asesikira vino wamonahi na ukinena noni uzuje ko nyuma kuko undamwakola imucheo
Sasa hili hata ukashitaki, hata ukapiga huyu mume wako, hata ukapiga mkeo, hilo hata halimsaidii. Jirudie, mke asiyesikia hivi ulimuona wapi na ukanena nini? Ujirudishe nyuma huko, utamuokoa huyu mkeo. Ndio mimi kaokoa mke wangu na kelele.
domino ikokola muchango na khululu hata akikanya mwana be anamukanya na sauti ya zulu
Hata akionya mtoto ni sauti kubwa. Anayefukuza kuku anayekula mahindi yake hatafukuza sauti ya juu.
anainga kuku anatota materege kwa sauti ya zulu
Hata ikiwa niko nje naingia ndani.
takala ni honze na ngirandani kare mana namba beto o majirani makinona ni haha na muchangu dana kolola haho simandaona mino beta nalogwa
Maana nasema majirani wakiniona niko hapa na mke wangu ndiye anakohoa hapo, si wataniona mimi nimerogwa mimi. Lakini Mungu akaja akanionyesha,
ela Mulungu akiza kinanyesa uwe una uzo wa mameyo na mama wakala mupore benikifahirwa na mama shomo kiamba vikara upore na uzo ni wa babayo uwe wafahirwa uwe aya na wako ni yuyu wakhululu kwela unaona kudima nikidziuta neno riro dada akienda kuhola takinena na yanena pore pore kudziwereni mimi nina furaha ya mama ariye mupore kana maneno manji si mtu wa kukosana kosana na atu
wewe una uzuri wa mamako. Na mama alikuwa mpole. Sasa nikamfurahia sana huyo. Kaambiwa sasa upole huo na uzuri huo ni wa babako, wewe umefurahia wewe. Haya na wako ni huyu wa kelele, ndio unaona huwezi. Nikatubu hili. Yule dada akafanya kupona, takiongea naye anaongea polepole, kumbe ilikuwa ni mimi nina furaha ya mama mpole, eh? Hana maneno mengi, si mtu wa kukosana na watu. Hata mahali alipo na wanawake wenzake, wazungumuze wazungumuze wazungumuze, haya hata wacheke, hata mwingine apige mwenzake brr.
hata hatu ariho nani mamanziye manze kunena nena haho hata matseke hehehehe tamungina hende bu mama yeta eta kana gago hehehehe.
Mama yeye hana haya, hana hayo ya hehe.
Basi hao nikawachukia.
Beao nikiatsukirirwa kondani nikinena neno riri kwathu anacheza vizho
Kule ndani kanena neno baya kwa wanawake kama haya, amekuja kusumbuka huyo wangu nimemoa, ana hiyo sauti ya juu na nasikia ananiumiza.
akizatsumbuka nayo sauti ya dzulu nasikia bana nilumiza moyo mana muna mwingine mupore iye mpore namwamboza nikiamba yuyu ni wa baba yuyu nipaye wangu jwalisho mana nde wangu iye
Bana kuna mwingine humu wa upole. Nilimtoa. Kamwambia Mungu, haya huyu ni wa baba huyu, nipe yule wangu vile alivyo, maana ndiye wangu huyu. Nilipokubalika kutoa huyu wa baba na upole wake na uzuri wote wake,
nilikubalika kumboza wa baba na uporewe na uzowowo si wa kwakwe ni mwaruhe nikala nafahirwa naye na mama naye akala nihenza
ni mweupe, nikawa namfurahia na mama naye akawa ananipenda. Hata akipika huko jikoni, tapika, ninaitwa Charo, lakini lile jina lake la upendo sasa ananiita Dalo.
takigita ko mafigani kukwanda gita na ifwa charo ero dzinare ra kunihenza niha dalo beakiniha vizho hata kala nazaziga kuko namanya iyo ni dheri iyo beni malo naricha kuzaziga kuko ela ni charo charo sehika mana namanya iyo ni kupigwa kuko kuko ni kuzanongeka
Sasa akiniita hivi, hata kama na mchezo hapo chini, najua hiyo ni amani hiyo. Basi niko mbio na wachana na michezo yao, lakini aniite Charo sitiki, najua hiyo ni tabu hiyo, ubaya tanyamaza niendelee kucheza, lakini Dalo wa hiyo tayari.
ndanyamala niendere kuzaziga ela dala we uwe malo kare vikana nikifika namtekeze mama ho mafigani anachapa na wari haya mama unanihirani benda kudhani mgura mama unanihirani namanya kare akeresi haha ili utate zinomboga kala zitakola kiluma andamboza umukulugo kanda ukulu mboza uwari andaugwiza ha ananigwiza amba kijiko cha mboga tatakala ukiluma kizakola donaria
Haya, sasa nikija, haya atamkuta mama yuko pale jikoni anakoroga sima. Haya mama ni nini? Sasa nakuja nimshike mama. Mama unanitia nini? Na ninajua tayari. Keti hapo ili uonje hizi mboga kama zimekolea chumvi. Basi atatoa mwiko, atafuta ile sima, atanishikisha hapo, achote kibakuli kwa mboga. Haya onja kama chumvi imekolea. Ndivyo nakula basi hivyo. Tena na wenzangu tena nitaenda kula tena huko.
kisha nanzio kaheri ndaria kaheri baadaye be mama ikala haha moyoni uzini wa baba
Sasa mama akawa yuko hapo. Kumbe ni wa baba. Ndio nikatoa.
ndo nikimboza ni mchere na atwani alumengwa mchere wa mtsanya unaye
Nyinyi mungali na hawa watu. Waume za watu bado umebeba unaye huko tu. Hachanganyiki na huyu.
kapiza nyika atona yuyu shomere mweneo
Somee ndugu.
Maana ni nani katika binadamu
mana ni hani kaiza anadamu
ayajuaye mambo ya binadamu
agamanyaye mautu ga binadamu
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
ila roho ya binadamu iliyo ndani ya kwakwe vivyo vivyo na mautu ga Mulungu
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu.
kana gamanyaye ila roho wa Mulungu.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Ela sisi kafuihokerere roho ya dunia ela roho ambonaye kwa Mulungu kusudi tupate kugamanya furigo onerwambazi ni Mulungu.
bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Sisi hatukupokea roho ya dunia,
Sisi kafokerere roho ya dunia
tumepokea roho wa Mungu makusudi
fahokera roho wa Mulungu malengo kupate kunyeswa furigo tayarishirwa bai roho wa Mulungu kakwambira neno la kukugosha, neno la kupa wasiwasi, neno la kukatisha tamaa, neno la kwamba betanda hendade.
tupate kuonyeshwa tuliyotayarishiwa. Sasa roho wa Mungu hakuambii neno la kukutisha, neno la kukupa wasiwasi, neno la kukata tamaa, neno la kusema nitafanyaje. Hiyo ni roho ya dunia hiyo.
Hiyo ni roho ya dunia hiyo.
Inakujulisha yule ni mchawi na yule ni mganga, hiki ni kiapo.
Inakwambira huyu ni musai na yule ni muganga, hiki ni kiraho.
Hata ukifika njia panda hapo, haya pita na kando, maana hapo haya watu huja wakaoga hapo mambo yao hapo.
Hata ukifika matanoni haho haya bekira na kanda kanda, mana haho matanoni nikuzatengeza kwao haho.
Hivi wewe haya una nongobi mpaka ukaoge kwa jaa hapo mahala panapotupa takataka, haya ndio utaondolewa nongobi, maana mtu wa kutajwa tajwa kwenda wewe.
Vivi uwe vivi unanongobi hadi ukaogezalani hatwadzukwaho minyaru ndo usirwa nongobi mana mtu wako hadzwa kwenda uwe roho ya dunia.
Roho ya dunia. Ndio siku moja kanunua shamba.
Ndo siku mwenga nikigula muda
Sasa kuna korosho, tukienda zimeokota, tukienda zimeokota.
kuna korosho kuchenda zitasolwa ni atu, kuchenda zitasolwa ni atu.
Sasa kazungumza na dada, kamwambia si ilikuwa tukiona viapo kama ni buyu tunaona limekatwa limechorwa chorwa hivi, haya kama ni kola, haya nawekwa madoadoa, naambiwa ni ukoma.
Benikinena na dada ikiamba samba ule kukaona viraho kala ni mbuyu ridzatoswa ridzandikwa vivi kala ni kola inaikwa madamada unaamba ni mahana sina sini kiraho naswi
Sina sisi tukaweke kiapo.
Gosha ili wawe wanatishika wasiibe hapo.
Tukaike zagosha ile atu makale managosheka masifu iyire kuzidada naye anagamanya hangu kumbola kwao aya fukigwirana fukenda taho mundani fukitema muhi fukisomeka were tudasola rikola rakwehu fukirigosha hozulu ya muhi haho onyeli magosheke jomo fukitseka tengezere mbira haho
Kumbe dada naye anayajua kutoka kwao naye. Tukashikana. Tukaenda paka pale shambani. Tukakata muti. Haya tukachomekeza. Tulikuwa tumeota likola letu. Tukaliweka juu ya. Halafu ili watishike zaidi, tukatengeza kaburi hapo chini. Alafu tukachukua ile kanzu na korosho yake tukaweka.
kwenye fukihala ukanjo na korosho efukika hozulu manaye mtu akia haya afwe befukenda na kuseka basi mandagosheka gonya omunda hukiza hukiuguza wakati fwako mirakoli nikipata munda mwingine be munda huo una maembe, una korosho, una mapesheni, una mapera, una matomoko vitele mumo vikara shakala here ni uwanja wa watu, maana lalo hiyo hakuna vitu visho vilivyo vimumo behunatsukirwa saa yosi mara atu madzai ya maembe, mara madzai ya mapera, mara madzai ya mapesheni behunanung'unika mwenderere
Manake mtu akiiba afe. Basi tukaenda na kucheka. Basi watatishika. Halafu hiyo shamba tukaja tukaiuza. Wakati tumeokoka Miracle, haya nikapata shamba nyingine. Sasa huo na membe, korosho, mapecheni, mapera, matomoko, viko tele humo. Sasa imekuwa kama ni uwanja wa watu, maana area hiyo hakuna hizo vitu ambavyo tunavyo hapo. Basi tunakasirika saa yote, mara haya watu wameiba maembe, mara haya mapera, mara haya mapesheni. Sasa tunanungunika kwenda. Tumeokoka hivyo, tuko wokofuni, lakini hatujayanena yale kwamba imani yetu ilikuwa haya vitu vyetu vilindwe ni kiapo,
twakofu visho fuokofuni kharuzaganena garyahu kukala kuluhiro rehu were vitu vyeu virindwe ni kiraho
na huko hatujakiweka,
na kukuna hakudambe kuchika hakuna zagosha kuku ni kila ndo kila mtu anangira mboga zimumo atakuza tegeza atumaba ule ufoyo muzungu uraho
hakuna chagosha huko, ndio kila mtu anaingia. Mboga ziko humo, atakuja akute watu wamevunja ile unayoitwa mzumbi, haya na mchunga. Nikachuchumaa hapo,
nikifutama haho nikiamba Mulungu kaiza mundao
nikasema, Mungu, katika shamba hii mboga ambazo zinamea huko na ni mchanga tu wa wetu tu kama wa kujengea, si udongo.
mboga zosi zimerazo kuko na kuko na ni musanga tuhera kujenga si ulongo nami nahenza kikosho benikiamba Mulungu kokosi kumerako mboga kuko haya zidze haha mana sindadima kutsama natuwa mutsunga kuryaho mara ntuwe kikosho tsirya mara simanya ni utuwani benikivivoya vyosini vidze haha.
Nami napenda kikosho, eh? Basi kasema, Mungu, kote ambapo kunamea mboga zije hapa, maana sitaweza kuhama. Nafata mchunga nchi ile, mara haya nafata kikosho nchi ile, mara haya sijui ni nini. Basi nikaviomba vyote viwe hapa. Basi hasa dada akachukua matendo kwenda kuchukua mchunga huko, kisha kutoa majani haya, anaenda apande huko.
Basi dada akihala mahendo kwenda hala mutsunga kuko akidza utsambula haya nenda akalaye kuko bemutsunga ukianza kumera wenye na kiswenya
Basi mchunga ukaanza kumea wenyewe na kiswenya. Basi mboga nyingi zikaja za kimijikenda, hata zingine zinaitwa makalio ya washere, zikaja humo.
mboga nyingi zikiza za kimizichenda hata zikingine zinambwa mahakoga shere zikala zimumo bekala munda unakonya atu ndo atu manadza makini yira
Sasa kawa shamba inashangaza watu, ndio watu wanaja wakiiba. Kikosho kikaja na ni mchanga na hicho kinamea kwenye udongo, lakini kilikuja.
kikosho kikiza na ni musanga nacho kinamera ulongoni ela chakuza
Basi kawa ni kama ni shamba inashangaza watu.
bekala here munda unangala zatu
Basi ndo nikakumbushwa hii neno,
ndo nikikumbukizwa neno riri sikulya mwaika kiraho nwi mukikuluhira mandagosheka haya kukufudzaika kiraho unasendera Mulungu wa mama mwahi Mulungu rinda Mulungu uwe umubomu unashikaria njiwe hata unanyuchi kuko nikira nyuchi mwangu mundani kakuna tainzi ela nikinyesoha na ivi maiya kuko siku mwenga magiza taho nyumbani makini yirambo zimbiri tazihena kuzhala tizo zichenda na kwa nyuma ore maiya kuku makiza makiya kuku kaheri ndo makiza yanazo mbuzi zihena kuzhala onya makiza iya kaheri kunangalala ni noni kino ndo Mulungu akinanyesa riri sini mwakuluhira kiraho na kabda ziuta na kuko kamda kichika cho kiraho na mwamba ndo atu mandagoshewa kuko hakuna magosho gogosi.
siku ile mliweka kiapo mukaamini watatishika, haya huku hujaweka, unashindilia Mungu wa mama mwanzilishi tu, haya linda shamba yangu, Mungu wewe, Mungu mkubwa, una masikari wengi, hata una nyuki huko, weka nyuki shambani mwangu, hakuna tainzi. Lakini kaonyeshwa hapa, na waizi waliiba huko. Siku moja wakaja hapa nyumbani wakaiba mbuzi mbili, hata ziko karibu kuzaa, zikaenda. Na huko nyuma walikuwa wameiba kuku, halafu wakaja wakaiba kuku tena, ndio wakaja kuiba hizo mbuzi ziko karibu kuzaa, halafu wakaja kuiba tena. Tunashangaa ni nini? Ndio Mungu akanionyesha yeye, si nyinyi mliamini kiapo na hamujatubu, na huko hamujaweka hicho kiapo, na mulisema ndio matishio, watu watatishiwa. Huko hakuna matisho yoyote.
Tukaona hani basi.
Ukiona ape basi kuzita kama ya bule mana hukwa Mulungu ela hunakuluhira kumbola kwa babi zehu hurirohokera hunaro haha ndofahenda mahendo.
Kumbe hata hawaimbi bure, maana tuko kwa Mungu, lakini tuna imani ya kutoka kwa baba zetu tuliyoipokea, tuko nayo hapa. Hata ndo maana tulifanya matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndo Mungu huyu ni Mungu wa kukuokoa.
Pendo Mulungu yuyu ni Mulungu akukwakola ndochoedza tongoria kukala si umale kingine kaheri ni yuyu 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 utuwe sheiraze kala ni uhumike uhumike kala ni kuziuta uziute kala usikira usikire kuheshimu baba na mama uheshimu na kuhenza mche uhenze.
Ndio Biblia imetangulia kwamba si utafute kingine tena, ni huyu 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 huyu. Wewe ufuate sheria zake, kama ni utumishi utumike, kama ni kutubu utubu, kama ni kutii utii, ni kuheshimu baba na mama uheshimu, ni kupenda mkeo upende. Haya, huyo Mungu atakuokoa, maana unashika maagizo yake.
Aya Mulungu anakwakola mana unagwira malagizoge ni visho hakeye.
Ni hivyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nilipokumbuka hapa juzi juzi tu,
Leo kumbukira hazuzi tu nikipiria simu dada namba unakumbukira we faika kirahu mundauria
sasa kampigia dada, kamwambia unakumbuka wewe tuliweka kiapo shamba ile? Ndio Mungu hivi amenionyesha, ndio tumeibiwa shambani, haya tunaibiwa hata hapo nyumbani.
ndo Mulungu vivi adzananyesa ndo faiyirwa ko mundani na huchere hunaiyirwa taho nyumbani
Na Mungu mwenyewe anasema nitaleta malaika wazunguke mji wako.
na Mulungu mwenye anapata malaika kwangu mundani kakuna malaika taho kumudini nilalaho atataimanaza haho
Mimi kwangu hakuna malaika kwa shamba, hata hapo nyumbani ninapolala. Hata wachawi wanakuja hapa. Na wewe ulikuwa mtu wa fingo, ukaamini naenda nikiolewa nami nitaweka kweli fingo.
nawe wakala mtu wa fingo we ukikuluhira nikihalwa mimi na mindaika fingo vino kuzaika na umokofu rihaho khuribigilikira
Hivi hujaweka, umeokoka, liko hapo hulishughulikii, litageuka liwe shetani kwa mji wako huu
rindagaluka rikale shetani hako mudzini kala kundadziuta mana kuluhiro ringine na kudzangwe kudziuta unaona umokofu kare.
kama hutatubu. Maana uko kwa imani nyingine tu na hujatubu, unaona umeokoka tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii ni roho ya dunia inakuonyesha vile wewe ulivyoamini.
Bei ni roho ya dunia hii inakwanyesa jorisho kuluhira mukongo akiza kwenu na haweyo nde muganga andazikifwa iye gonya ninywe haho nyesini aya kereni kalani mutata haha msikifunya beta kumukongo ela unatsuhirwa visho ili debe linaikwa kwa kichwani unakokoterwa leo hani na hani nyosi gonya muneswe visho.
Mgonjwa akija kwenu na nyanya ndiye mganga, haya atazikifa huyo ni wa hapo wote. Mseme haya, kaeni mlolongo, msikife nyote. Sasa hata hu mgonjwa, lakini haya unawekewa hivyo tu, ile ni bebe linawekwa huko kichwani, haya esekeneko kobe jindani nyote, alafu munyesho hilo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni imani.
Hiyo ni kuluhiro.
Umefumba hutaromba, hivyo umefumba, yaani hapo nyumbani umeweka fingo, tena we mwenyewe umefumba tena, unaaminisha huo hutaroba wewe.
Wafungwa kundalogwa yani mudzini waika fingo kisha mwenye kare wafungwa kaheri unakuluhira uwe kulogeka uwe aya mbona vino mukongo walogwa ni hani omuhaso ndore kuloga mana muhaso uwo joma ambasho ukimuloga mutu utsayi unakuwira mwenye ukimuhukanira mutu omufundo unakuwira mwenye ukilola mutu na matsomai vinakuwira mwenye bewe ni uzimanyirire nazo sheria ela ukale na mulomo mulomo na kulola atu vivi mana utsukire omuhaso unakuloga mwenye kare undalumwalumwa kwenda kila siku mana kuhuriza mulomowo na waikirwa iyo ili ande kutsuhira mulomo mui vimuyire mwenye ande kulola vivi manaza kumena mazo gamuyire mwenye aya ukuko uwe kare omuhaso komala mutu inawe unawe kare
Hapo na hivyo mgonjwa umerogana na hiyo dawa imekuroga. Maana dawa hiyo vile wanasema ukimroga mtu, haya hiyo chawi unakurudia mwenyewe. Ukimulani mtu, hiyo lana inakurudia mwenyewe. Ukiangalia mtu na macho mabaya, itakurudia mwenyewe. Sasa wewe ni uchunge hizo sheria, lakini uwe na mdomo mdomo na kuangalia watu vibaya, maana umekasirika, hiyo dawa inakuroga tayari, utaumauma kila siku, maana hutulizi mdomo wako, na umewekewa hiyo ili atakaye kutupia mdomo mubaya vimrudie. Anakuangalia vibaya, maana amekutukia, haya mawazo yote yamrudie mwenyewe. Haya wewe uko huko tayari, hiyo dawa haitafuti mtu, ina wewe. Kenda kupima, naambiwa wewe hata hatuoni kitu.
tendapima amba bekafona ukongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa ndo Mungu wetu anasema atakuokoa, lakini tulipokea roho ya dunia ikatuaminisha hayo yote.
Ndo Mulungu wehu anamba ndakwakola elafahokera roho ya dunia ikifukuluhirisha gago gosi
Sasa tumepokea hii roho ya dunia ambayo hiyo inakupa wasiwasi, lakini wa Mungu, huyo roho ya Mungu inaambiwa inatuonyesha yale tuliyotayarishiwa.
aya fahokera roho ya dunia iliyo inakupa wasiwasi ela wa Mulungu, roho wa Mulungu inangwa inafanyesa garia hurigo-tayarishirwa beta kuna woga mana watayarishirwa
Sasa hata huna hofu, maana umetayarishiwa. Lakini ya dunia hii inakupa woga.
ela ya dunia yo inakupa woga.
Kama hii mnaita corona hivi tumejaa woga.
Daimu hiyayo corona hii. Vivi futele woga vivi.
Hata hiyo chakula kila mtu anajichunga mwenyewe.
Hata chakuria kila mtu anazimanyirira mwenye.
Haya, hii niliambiwa nisile.
Si wangwa ni vivi.
Haya, hii niliambiwa nisile hii.
Vivi na nangwa ni sirie vivi.
Juzi kukaja mhubiri pale kwangu, analala hapo aende kanisani mbele huko.
Akuta mambirizi ohangu analala haha ende kwako kanisani mbere
Basi kamwagiza huyu, haya mupe chai mzuri, mandizi haya na vitu fulani.
yuyu mupe chai mbizo amaizu haya na vitu vingine vingine.
Haya, kama hakuna sabuni ya kuoga huko, anunue sabuni nzuri.
Sabuni ya kuogera kuko sabuni mbizo alihoreherwa sabuni amba yaoma kwani kaana mana misi oganai mimi ikikamanya kare
Sasa alipoletewa sabuni akasema hakuna ya Omo, maana mimi siogi na hii. Nikajua tayari hapo haya Omo iko tele, lakini tunajua kuogea ni hii.
ya mwenyeji ela hunamanya ya kuogera ni mimi ni ukala sioga nai siku zizi nipanie omo hedu
Mimi siogi na hiyo siku hizi, nipeni Omo. Amwambia mupe Omo.
namba mpe omoye
Ilipokuja upande wa chakula nako, haya akapewa mboga hapo na samaki.
rokuza wakati wa chakulia nacho akipewa mboga haho na samaki.
Akasema mimi samaki ni hii mboga tu ya majani hii.
Samaki ya mimi za maboza tumino samaki ni nyama ena mboga za maboza zikale nyingi namanya gaga gaga tu
Hata kama ni samaki ni nyama, lakini mboga za majani ziwe kwa wingi. Kajua ni haya, ni haya. Lakini mimi najiuliza, unaambiwa huu ugonjwa umetoka India.
ela mina nazuza unamba ukongo wambola ko hindini sino hufunge pula koge mikono
Sasa sisi haya tufunge pua, tuoge mikono saa yote. Na huko India
na kuingia kuhindini kwenye uhanda
usafi, hata hawalimi kuonyesha wao wako safi.
hata kamarima kunyesani ahanda
Leo wewe ujaambiwa unioshe mikono saa yote, basi hata utalima basi kama ni baada ya masaa matatu uoge mikono na kuvaa ile libuhusha hili.
Herode wangu nigesa mikono saa yosi beta undalimala kala maisama ili mahamuda ukakale mikono na kuvala zilya hu barakoa zilya
Watakuwa hawavai si wanavaa huko, hata hivyo vya kupima wanavyo huko.
sivana vana takuko vipimira manasho kuko makipata soko makibireta vingi za kupima zoto yani zhatengezwa kare huko vitayari zino za vikishonwa vingi
Wakapata soko wakavileta kwa wingi vya kupima joto, yaani vimetengezwa tayari, vimetoka tayari. Hivi za kuziba vikashonwa vingi hapo, watu wamepata biashara.
tunapata madora
Lakini usafi si huko huko uzunguni, na mbona vimeanza huko.
ena uhanda samba na uko ambona tavyanda kuko
Sasa ukifika hapo unajua ni pepo.
ukifika hapo unamanya shetani na Mulungu wehu kewamba murie zhakunona na mtwano
Na Mungu wetu sema mule vinono na vitamu, ndo akaweka hata nyuki anatengeza asali, mandizi ya kila aina, hata kuna kandizi kanaitwa kasukari.
nyuchi anatengeza sasa mandizuga kila muthemba kanaitwa kasukari josi unangwa visho chochote si cha sukari ukilika Mulungu avyumbirani vituzho
Haya vyote hivyo unaambiwa usiguse kitu chochote cha sukari, wacha. Sasa huyo Mungu ameviumbia nini hivi? Sasa ukifika hapo unajua ni shetani, tunatawala na shetani.
ukifika hauna manya shetani una ni shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikwambii ukale.
Sikwambire ukaje
Mimi simo humo.
mimi simo mumo akupa ushodhero kala yuyu shetani kala ukazo usirie mafuha ya usirie usirie maizu nanasi aya vitu usirie
Nakushuhudia tu tujue huyu ni shetani. Kama umekatazwa usile mafuta, haya wewe usile. Usile ndizi, nanasi, haya usile. Ndio kapata mmoja juzi akasema, mimi nimeambiwa nile wimbi, chakula cha wimbi tu, mtama.
pata mwana dosi pa mimi kwani cha muhama muhama hesho kwa matero
Hata huli sima ya mahindi. Naambiwa hiyo nayo na sukari hiyo sima nayo.
kwa wali huo wali sukari
Nasema basi tutakufa.
kumbe kahazwe tawari nao na kukwe hakumera muhama hakuna wimbi samba hunda kutika daraja Mulungu akusamehe ahupe wari.
Ukatazwa hata wari. Na huko kwetu hakumei mtama, hakuna wimbi. Si tutakufa daraja sisi. Mungu atusamehe, atupe wari. Mungu atusamehe.
Mulungu akusamehe mana ni bahako bara mana muhama mana wimbi utele kuko kwehupani hakuna
Maana ni heri huko bara wana mtama, wimbi uko tele huko. Haya kwetu pwani hakuna. Na unaambiwa hiyo sima nayo na sukari.
namba wari nao na sukari
Wewe unataka afya, halafu wanakwambia hata hiyo sima ule katonge tu hivi, mboga ndo ule bakuli nzima, na hawakwambii nyama.
uwona zamatia wanyama na kwamba tawari uria kahonje katite vivi mboga ndodhe bakuli tele na kama kwambira nyama urio mutsunga bakuli tele kikosho bakuli ndi
Ule mtunga bakuli tele, nikikosho bakuli tele. Haya Mbona hawasemi tule nyama pamoja?
Mbona kamamba furie nyama kwa uchi unakahazwa roho ya dunia
Unasizwa roho ya dunia ambayo tumeipokea kutoka kwa wazazi.
uliofaihokera kumbola kwa ajazi behu kivoya Mulungu ahusire roho hii, roho ya dunia ulioihokera kumbola kwa ajazi iliyo ndo yenye mukotsa mana tawazhalwa nayo kare.
Sasa tukiomba haya, Mungu atuondolee hii roho, roho ya dunia tuliyoipokea kutoka kwa wazazi, ambayo ndio ina nguvu bado, maana hata umezaliwa nayo tayari. Unajua koma, unajua kigango, unajua mizimu, hata mkienda.
Unamanya koma, unamanya vigango, unamanya mizimu, hata wakwenda.
Huyu dada akalazimishwa na baba
Yudada akilazimishwa ni baba ahalwe ni mtumia aliye na atwache aili kare
aolewe na mzee aliye na wanawake wawili. Sasa akalazimishwa akaenda.
bela kilazimishwa achenda vikara kuliaho uyo mtumia uyaho kashughulikira ache ni hatu ache ndio menda makashughulike makarime vipande mamugulire mulume wao tanguo takihenza kumbaku ni hatu ache mamugulire beyu aliho kwenda aikala naye niye mwenye adzimalire gosi
Sasa kule yule mzee yule hashughulikii hawa wake zake, ni hawa wanawake washughulike, wakalime vibarua, haya wamununulie huyo mzee hata nguo, hata kitaka tumbaku, haya ni hao wamama wanunue. Sasa huyo alipoenda akawa naye haya ni yeye mwenyewe ajitafutie. Sasa ikawa kwa kuwa kuna wale wa Oroma, haya anaenda
bekala ko kwao kosha kuna ali Oroma
kukata fito awauzie ili apate mahitaji.
anaenda tema fiho aguzile ili apate mahitajige
Akakutana na mzee mmoja siku moja,
akitungana na mtumia mwenga siku mwenga
wewe umeolewa mji ule?
we wahalwa muzi uliahuwe
Ni ule mzee.
ni huyo mtumia
Huna baba?
kuna babayo we amba baba ni naye kaumanyire muzi ulia zhorizho minosimanya haya bei nauri akichimbira achenda anapigwa anauya haha akichimbira achenda kuko anapigwa anauya haha arihogwirana naye mutumia akimwamba vikara kala unahenza uhauke hari aho nadima kukutengezera muhaso be muhaso uwo nikikugera wende haho uriche atu madzauka osini
Akasema ni naye. Hakujua mji ule vile ule. Mimi sijui. Haya sasa, na alikuwa akikimbia akienda, anapigwa arudi hapo. Kikimbia akaenda kule, anapigwa arudi hapo. Sasa alipofika na huyo mzee akamwambia, sasa kama unataka kutoka hapo, naweza nikutengezee dawa. Sasa hiyo dawa nikikupatia uende pale uwache watu wametoka wote. Haya, hii dawa uingize kwa yule maji wote wanakunywa hapo,
uhaso ungize madzini arigo madzi atu asimanano haho ukoroge uriche
oge uwache. Sasa uwache wanywe, hata uhakikishe wote wenye mji huo wamekunywa.
buriche atu tohakikishe osini amudzi uwo madzaganwa go madzi haya ndo nawo unadima kunwa be haho khandambola khondo haho oache naye mulume wao kila mutu kwena kwenu ya kwenu kwenu akiamba zho vinadimikika amba akiamba kahende vizho be akidzari chama ukauka akingiza muhaso akikoroga haya marihoanza kuuya uya uya ananwa yuya naye ananwa tana haho hata akihakikisha marigiza haya iye naye kalando anadima kunwa behakigwa khondo jeri vikara haya haya hata watu wache niende kwao iye adahusinya mulume naye anaamba uya kwenu kusikira muchewe bemakitsangira mutsi enda kwenu enda kwenu
Haya, nao wanaweza kunywa. Sasa hapo kutatoka vita hapo, hawa wakeze na huyo mzee, haya kila mtu enda kwenu, enda kwenu. Akasema vinawezekana. Kamwambia wewe kafanye hivyo. Basi akaja akawacha wameenda, kati akakoroga. Haya, walipoanza kurudi, yule anakunywa, yule anakunywa, hata watoto wa hapo hata akahakikisha wamemaliza. Haya, yeye naye akawa anaweza kunywa sasa. Basi kukatoka vita kweli sasa. Haya, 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 hata hawa wamama, naende kwa huyo ametusinya, mume naye enda kwenu, enda usikii wewe. Basi wakachangia mji wote, enda enda kwenu. Basi akaenda, lakini akashika njia kwa ile roho ya kujihukumu ya kwenda porini.
haya tia chenda ela akigwirangira kwere roho ya kuzipiga ulongo ya kwenda
Porini.
sakani
Hasa akakutana na wazee wanaotoka huko porini huko, na wanamjua huyu msichana, hata baba yake wanamjua.
bakitungana na watumia mambo lako sakani watumia na manamumanya msichana tababia manamumanya haya unaenda hikuno we amba mimi ninenda takana ikungamika maana chenda kwa baba baba ananipiga ananuja kwa mulume yuyu rero madzaninga osini
Haya, unaenda wapi wewe? Akasema, mimi naenda hata kama nikupotea, maana nikienda kwa baba ananipiga, ananirudisha kwa mume huyu. Haya, leo wamenifukuza. Sasa unaenda huko?
be unaenda kuko amba nenda kamare kale kungamika ningamike amba hata uwe hinde hosini hata kwa chifu maana hata chifu anamumanya babayo haya makimuhala makimuhirika kwa chifu kufika ha chifu watumia makinena haya muheni babaye baba akiza chifu anauza yuno unamumanya ambaye ni mwanangu yuyu haya kula rero nisisikire kaheri uzamulazimisha mtu mulume yuyu Muriche akale haho amale murume ye mwenye ela nikasikira tu undakuza kuisha haha.
Akasema, naenda kama nikupotea nipotee. Wewe twende nawe mpaka kwa chifu, maana hata chifu anajua babako. Haya, wakambeba mpaka kwa chifu. Alipofika pale, hawa wazee wakaeleza, haya, mwiteni baba yake. Baba akaja. Chifu anauliza, huyu unamjua? Haya, kutoka leo nisisikii umemlazimisha mwanamume huyu Akae hapo, haya atafute mume yeye mwenyewe. Lakini nikasikia utakuja uishi hapo kwenye familia hapo. Haya, akabeba mume wake, akachukua mwanao akaenda, akaona vimeanza kufanyika.
Haya akihala mwanawe achenda akiona vidzanza kuhendeka gonya shosha ahaho akidzirwa ni roho nyingine.
Halafu vile yuko pale, akajiliwa na roho nyingine. Alikuwa akiona baba
Were akimwona baba
amechukua, kuna kitu tunaita luluva, hiyo Kiswahili ni nini?
kuna kitu kunaita ludhua
Abene na Kiswahili wanasimanya. Sasa anaweka unga, halafu anaenda pale apige magoti kwenye zile koma zile.
Benangisa unga gonya anaenda kapige mavivi kwenye ari ukoma ari aho ana babujere ana tsawe ana tsangazimi maikwa haho mafunga videmu vitune yuno sharangi ya miliani anaenda haho ananena anakokotera.
Kuna baba mkubwa, kuna babu, kuna shangazi, wamewekwa wekwa hapo, wamefungwa vitambara vyekundu, yule buluu. Haya, sasa anaenda hapo, anakoroga na huko anasema, haya baba zangu, baba zangu, hivi hivi tuna shida ya mvua, kama mvua kama hivi sasa.
Haya bani nani baba ni baba vivi kuna tabu ya vula tse vula za vivi vikara.
Haya mvua tunataka mtusamehe, msikize kilio cha mwana wenu huyu.
Haya bevula hunaihenza muhusamehe mumsikisi kilio cha mwana wenu yuyu nyinyi mwani baba nani mama mukale radi munywe umuswa onyaumwage haho.
Nyinyi ni baba zangu na mama zangu, muwe radi, munywe huu uji. Alafu amwage pale. Haya muda mchache, haya kuna mvua inanyesha kweli.
Haya kirumo kifuti. Haya vula inaanza kunya nakano nikasichana nakanaona
Na haka nikasichana kanaona. Sasa aliporudi hapa kwao, akakumbusha hilo tena kwamba hata babake alikuwa anaomba pale, kumepotea mbuzi, watakuja waombe hapa.
ariho uyao hao akikumbukizwa neno rilo kukalabeta babayo sambore anavola voya hali yaho kwanga mikambuzi watakuza mavoye haha muda muchache yo mbuzi inaonewa beakipewa kumbukira gago akiricha babaye na mamema ukaukosini na yakihala okudhu oludhua okipuru oludhua akingiza unga naye achenda haho naye.
Muda mchache kale ile mbuzi inaonekana. Basi akapewa kukumbuka hayo, akawacha baba na mama wameenda wote. Yana akachukua hiyo kikigae cha kipuru hiyo, haya akaweka unga na yakaenda pale. Haya baba zangu, wachangazi, ani babu zangu, munisikie kilio changu.
Haya be ani baba tse anisangazimi tse anisawe nisikirani kurira kwangu mimi navoya nakurira nihurire haheho hadi nitagule mulume ndiye muhenza mwenye.
Mimi ninaomba nitulie hapa kwetu mpaka nichague mume nimpendaye mwenyewe. Haya, na nitamchinjia mbuzi.
Haya nindamtsinzira mbuzi iye.
Haya, kwanza kunyweni uji, akamwaga hapo.
Haya nwani umuswa kwanza akimwaga haho kwaye.
Haya, sasa kukaenda, baada ya hapo sasa kukaenda nyanyake,
Baada ya haho vikara kuchenda haweye kuko
akaenda akakuta hayo maneno.
achenda tekeza maneno maneno ndakumwamba musedzangu kwani we hangu kapindi asichana unalazimisha mahalweni alume hata kaka mwisho nako andauka naye andahalwa kalako kwangu.
Ndio akamwambia, mkwe wangu, wewe tangu hapo wasichana wako na walazimisha wanaume tu, wanaume tu, hata haka ka mwisho nako huyu nitaenda naye, huyu ataolewa huko kwangu. Haya ni nia yetu
Haya nilalo yehu kuko
kutoka Wito paka Malindi, Gede.
kumbola wito hadi Malindi Gede
Halafu ana mtoto wake huyu nyanya ambaye tunashiriki wote kanisani.
gonyana mwana we hawe ariyefwa na shiriki hosini kanisani ariyokuza kuku domino
Sasa alipokuja huku, haya ndo mimi nikaelezwa na huyu mwana wa yule nyanya sasa.
nikimbirwa ne mwana huyo hawe behana msichana we haha nikwanyese kala mundaelewana nimwambire mama murehe namba hamurehe mimi ndakirana hao nchenda kazini nidze nimone.
Sicha nikuonyeshe kama mtasikizana. Haya, nimwambie mama mulete. Kamwambia haya mulete, tapita na hapa nikienda kazini nije nimuone. Haya sasa tukaonana huyo dada.
Haya hukionana dada
Na kwa kuwa kimejikenda, haya unafundishwa.
nako kala kimizi chenda unafunziwa
Msichana na kukataa mara ya kwanza usivunjike moyo, enda mara ya pili akukatae usivunjike moyo, mpaka mara tatu.
msichana hadi makukahale kana ya kwanza usibandike moyo enda kana ya hiri akukahale usibandike moyo hadi kana tahu msichana naye andambirwa visho kuko siambe kare anakuhenza haya undakala be urahisi rahisi zyomu mwambe sikwenzi kana ya kwanza sikwenzi yuyo wafunziwa yunona yafunziwa bino kwa ukala chokigiria masichenzi nikiamba huyu akiamba sichenzi sindaoneka kaheri haha behuchenda haho akifungiza nyumbani mino nikimuza
Msichana naye ataambiwa hivyo, usiseme tayari nakupenda, utakuwa rahisi rahisi muno. Mwambie sikupendi mara ya kwanza, halafu haya sikupendi. Sasa yule amefundishwa na huyo anafundishwa. Sasa mimi kwa kuwa hicho Kigiriama sina haja nacho, nikasema huyu akiniambia sikupendi sionekani tayari hapa. Basi tukaenda pale, akatuweka kwa nyumba. Haya, mimi nikamuuliza, wewe umeambiwa na mtu unipende?
we wangwa ni mutu nihenze mino amba simbirirwe ni mutu ngamba mino bena kuhenza sizangwe kumbirwa ni mutu we unambaze Hata mimi namiza kuhenza hayafukisisi aha wera nahenza ambe mino tsenzi ahende vivi na kituro vivi nambe hejo
Akasema haya, mimi nimekupenda, sijaambiwa na mtu. Haya, wewe unasemaje? Hata Enda. Haya, tukaachia hapo. Ilikuwa nataka aseme si angeze na kituro eh. Niambie oh. Mimi si Mijikenda mimi.
mimi simizichenda
Lakini akakubali.
ela akikubali kare haya fikara
Haya basi. Sasa baadaye babake akaja akamchukua akarudi naye huko.
baba yake zamuhala akiuya naye kwao ela kuno mipango ikala inaendelera fikara huko baba yake ndakimanya we unalolwa mwana aho alalo ya Malindi avuhe abangi muriche mulumeye muriche iye akiamba nikimuricha iye besi ndahalwa kaheri he Dubai nifwe mana siona laloi siona naona ye Charo wa Malindi tu uwe benata ni vivi tu.
Lakini huko mipango ikawa inaendelea. Unaona? Sasa huko babake akajua, huyu umechumbiwa. Watoto hao wa Malindi hao ni wavuta bangi, mwache huyo mwanangu, mwache. Yeye akasema nikimuacha huyu basi sitaolewa ama nife, maana sioni huku, sioni huku. Nimeona huyo Charo wa Malindi huyo. Hata mimi niko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndo nikamupata.
Haya ndo nikimupata ndo akidzanipa ingano hii atofika hapo arika hatira mbuzi komani namba hehe sini milungu ya baba yo wailaga mbuzi nozapata mulume ure mtsagula mwenye ni mimi Charo.
Sasa ndo akaja akanipa hii historia. Hasa alipofika hapa kwa ameahidi mbuzi kwa koma, kamwambia ehe, si ni miungu ya baba hiyo umeahidi mbuzi, leo umepata mume uliyemchagua mwenyewe, ni mimi Charo. Haya, hiyo mbuzi tuitoe kanisani.
Haya mbuzi hiyo mkoyose kanisani
Tukanunua mbuzi, haya tukapeleka.
ukigula mbuzi haya kihirika wekudzangwe kuriha umizimu we na umizimu yose ndio inakufuata unamba umokofu tu basi irehe haha yekukumaruhenzo naye haha kujengere hano
Wewe hujalipa mizimu wewe, ndio mizimu yenyewe inakufuata huko. Wewe unasema umeokoka tu, lete hapa huyo kuku mweupe, lete hapa tujenge hapa, maana sitakusumbua.
mana wanda kubuja mana kulohoza kwenda bahari mara unabururuka unaenda kuko na kuko
Ndio zinakuotesha umeenda baharini, unaruka na mabawa unaenda huko. Pepo tulizozipokea kwa wazazi,
pepo furahokera kwa shazi
ndio mimi nakawashuhudia nikala nazi.
ndo mnamshuhudia naria nazi manafatua wira wifo manyama
Bwana, tumefuata hii wimbo unaitwa Manyama. Haya, mama ametengenezewa lisanamu kama ni shetani gani?
mama ageuka shetani anaika haki turua vivi manaimba manenda kwa kwenye muyu kuko
Haya, anaweka hapa. Haya, sasa wanaimba wanaenda kule kwenye mubuyu huko. Sasa wakafika mahala kwenye maji,
makifika hatua nyemazi makibanda nazi simanye matendaze gomazi kwa mutu gonya ubanda au nazi makitsuha okanda ni mazi tu matite maiketsuha onazi nairi anonazi nanzangu gonyando nikituo mutata vikara
wakavunja nazi. Sijui walifanyaje hayo maji kwa huyo mtu, alafu hiyo nazi wakaitupa hapo, na ni maji tu machache inaonekana hiyo. Nilikula hilo nazi na wenzangu, ndo halafu nikafata msafara sasa. Sasa ilipokuwa kabarobaro, sasa ikawa ni mtu wa kuota.
bendo kana kadzagamba benikala mtu wakuloha ninaloha nabururuka vivi ninenda kwani ahu nikifika wani ahu ni madzi mare takuriahu bena bururuka kare va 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 mana owira
Ninaota, ninabururuka, ninaenda kwa wajomba, kifika hapo ni maji hapa mpaka kule, basi naruka tayari fa fa. Maana ile nyimbo walikuwa ni wimbo wa ile tunaitwa nyama gani ile la kutota kupe kwa ng'ombe, jawa.
yakutoka jawa bekala manaimbirwa vivi jawa
Hasa kawa wanaimbiwa hivi, ubaya katwende jawe, hili jawa linakaa na ng'ombe hili, kumbe ikawa ni nasi yako jawa.
jawa rina kala na ng'ombe kwenda kumbe nazieni ojawa ikala mina bururuka kwenda mahadindi homanya nikivitsuha ojawa haya
Wadami nina mabawa mpaka ilipojua katopa hilo jawa. Haya, na usiku nikilala mara nyingine ninaota ninatafuta pesa, naambiwa kwa mti huu kuna pesa hapa, basi nitachimba hapo, nitachimba hapo.
usiku nikilala nangine naloha na mala pesa amba habe hamuhini hokoloha na kuti benda tsimba haho nisimbe atumarere mino nalola makolo makolo gamiti amba pesa haha hata mazacha
Watu wamelala, mimi naenda mashina ya mti, naambiwa chimba hapa, kuna pesa hapa. Hata na wewe unaona nini we?
we unaonani we mahokeri akubola kwa jazi roho ya dunia imanyayo mautuga gogosi
Mapokeo ya kutoka kwa wazazi, roho ya dunia ijuayo mambo hayo yote hayo. Sasa hiyo ikitoka kwetu,
hiyo ikiuka
roho ya dunia hata ina wake wengi pia.
kwehu roho ya dunia tainaache anji nayo namba bewe we unanenani kwa mudundu watumia we unakadzicheka mwenga tu kasha nundarize ukandarize kako kakingira kwa hali ya kwako chako unakala kandarize kako kwanza benairi aha yuna kihenda vino kuna Kuria hukare kuria kukinongeka hazhala unaenda kwa uwe ndio unadima ukanena, maana wewe mtu mzima.
Naambiwa sasa wewe unaongea nini kwa baraza ya wazee hapa? Ukeka moja hapa alisa haya mpaka ukae ukangoje hapa, kakiingia kwa mbinguni huko haya mpaka ukangoje hapa. Lakini uwe na watatu wanne, huyo huyo akifanya vile, wewe unaenda kule Ukitokea amezaa unaenda kwa mwingine, wewe ndio unaweza ukaongea hapa, maana wewe ndio mtu mzima. Ni roho ya dunia hii.
Ni roho ya dunia hiyo.
Mbona Mungu ameumba Adamu na Hawa peke yake?
Kwani Mulungu wa Mungu Adamu na mbona Mulungu wa Mungu Adamu na Hawa hakeye?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wewe nao utaambiwa ukiolewa, mana haya, usisikize huyo mmoja tu hapo, kuwa na mwingine ambaye atakupa mapeni, unajiwekea.
Ndio una undangwa ukihalwa mwanangu, hivyo usisikize mumwenga hakeye, kala na mungine arianda kupa pesa unadzikira siku kala yuagbaga kondoye, mana kala na kondo kanda kupa tikiti ya kuira kwenu, ela ariaho anzenzenze ariaho manakupa vipesa unadzikira ukinongeka haha tikiti yo kare siwe
Siku huyo ameleta vita vyake, maana akiwa na vita hatakupa nauli ya kwenda kwenu, lakini wale wa nje nje wale, haya watakupa vipeni ujiwekee. Ukichafuka hapa una nauli tayari. Wengine mmeambiwa hivi,
angine mwambirwa gago
sasa mmepewa vita ambayo ni imani ya mashetani.
mwapewa kondo iliyo ni kuluhiro ra mashetani
Ndio haya ya Mungu utayaona ni magumu.
togaga Mulungu undagaona ni makomu hakifa mutu hadi atu makagite haho uhirike mbuzi katsinzwe haho aya irehe vivi mana fagaluka fambola kuluhiro ra nitsawe kuluhiro ra milungu kuna kuluhira Mulungu mwenye hurehe mbuzi hujenge ha ela roho ya dunia undaona ni vikomo kumboza mbuzi, ela mahangani unafunga yo ndenge yenye.
Kukifa mtu haya mpaka watu wakapike hapo, upeleke mbuzi kachinjwe hapo, haya ilete sahihi, maana tumegeuka, tumetoka hiyo imani ya wababu zetu, imani ya miungu, tunaamini ya Mungu mwenyewe, tulete mbuzi tujengee Mungu. Lakini roho ya dunia utaona ni ngumu kutoa mbuzi, lakini matanga unafunga lile libeberu. Roho ya dunia itakuzuia hata kutumikia Mungu hapo.
Roho ya dunia inakuzulia hata kuhumikira Mulungu haha.
Kwa hivyo tuombe Mungu atuondolee roho ya dunia tuliyopokea kwa wazazi, iende na kazi zake, kazi zake.
Kwa hiyo nahuvoye Mulungu ahusire roho ya dunia tukihokera kwa jazi yende na kazize na kazize asikwihe mulumeo ukakala na haraka hata ndakuvuria ugirite girite kwanza akwihe Mariamu, Mariamu we zihende kwabo zenyekererwa Mariamu na umatso ele una maneno gahaweyo wambo sende haraka haraka
Asikuite mume wako ukawa na haraka, na atakudharau. Usite kwako, akuite ujifanye umelala na uko macho, lakini una maneno ya nyanyapo. Wewe usiende haraka haraka, sizowezi mume wako akuite mara moja uitike tayari.
sizoweze mulumeo akwihe mara mwenga uhike kare hata
Muzoweze mara tatu,
muzoweze mara kana taho mana ziloni wandimokala una mutu woho kanda kanda bakikwiha kuko Mariamu unazitayarisha mara ya hili Mariamu we uzafika ho kikokoini haho Mariamu we uzafika ho mliangoni haya timino ela kumfundisha kuhika lwa kwanza kare Mariamu we ni he
maana jioni naweza kuona mtu wako hapo nje, hasa akikuita huko Mariam, unajitayarisha. Mara ya pili Mariam, umefika kikokoini hapo. Mara ya tatu Mariam, uko hapo, ni haya timi. Lakini ukimfundisha mara moja tayari Mariamu ni he. Umefundishwa hivi.
mafunzo ya vizho
Kama ni mimi siti mara tatu,
kala minisiha mara taho
nikiita mara moja huitiki, natafuta tayari yuko wapi, na bokora tayari.
ikiha mara mwenga kuhika na malakare uhiko na mdata kare kisha
Tusimame, tutaomba Mungu wetu huyu atuokoaye.
nahungarare jamani undavoya Mulungu waihuyu afakolaye havina haja ya upanga, havina haja ya kisu, ya uha, havina haja ya havina haja ya shikari.
Nasema haina haja ya upanga, haina haja ya kisu, haina haja ya bibe, haina haja ya magari, haina haja ya polisi. Tuokolewa katika Bwana Mungu wako.
Ndokolwa kaiza Bwana Mulungu wa kwako mtende Mulungu iye ela kwa roho ya dunia itakuzulia
Tumupende Mungu huyo, lakini kwa hii roho ya dunia itakuzuia. Usipende mkeo kusikiza maneno yake, kusikiza maneno mke, usimusikize maneno yake.
usihenze mucheo kusikiza maneno ge kusikiza maneno muche usimusikize maneno ge wapewa elimu hiyo
Ulipewa hivi, haishikani na kuokoka.
kaibirana na wokofu hiyo ya wokofu inamba henza mucheo henza mucheo wetsaweyo wa kwamba usisikize maneno ga mtu muche
Ya kuokoka inaambia penda mkeo, penda mkeo. Wewe babu yako alikwambia usisikize maneno ya mke. Na ni pale Rome pale
ni haja hudhome hariahu
tuna moto hapo, tunaota, tunangoja sima.
ana kotwa mohono ndari zawari
Hata ni siku moja babu akasema, mjukuu wangu, haya usichekecheke na mke.
tasimwaga mzukulu wangu we haya usitseketseke na mtu muche.
Kwa nini?
Kwanoni ukitsekaseka naye andakuingiza chala benikisikira kunzi atwache ni atwai namnaye mino natsekaseka naye namuhenza kumbe ndanadengereka chonyuma benikika uhadui kare na mtu muche hataki galuka kare
Ukichekacheka naye atakuweka kidole. Basi kasikia, kumbe wanawake ni wabaya hivi. Mimi nachekacheka naye nampenda, kumbe hata nizunguka huku. Sasa nikaweka uhadui tayari na mwanamke. Hata kipita huku nimegeuka tayari. Naona anaenda jikoni ama anakuja kwangu.
anan.
Roho ya dunia ina uhadui ambayo ndio inatutesa na nyumba zetu.
Roho ya dunia ina uhadhui iliyo ndio inahusirinya na ndoa zehu.
Tufunge macho vile tulivyo, ndugu zangu, tutaomba Mungu akuondolee roho ya dunia uliyopokea kutoka kwa wazazi.
Funyeni matso vilivyoneho kundavo ya Mulungu akusire roho ya dunia pokera kwa ajazi.
Hicho ni kijiti tunaendelesha, tunaendelesha.
Hicho ni kigongo hunaendeleza tu.
Omba Mungu amwanzilishi akuondolee roho ya dunia, roho ya dunia tuliyopokea kutoka kwa wazazi na kazi zake.
Voya Mulungu amwahi akusire roho ya dunia, roho ya dunia uliohokera kumbola kwa ajazi akazize nahumvevejeni Mulungu watategeza.
Hebu tumsihi Mungu na Mungu atatenda. Oh, asante Mungu wa mama, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, uliyetupenda kabla hatujazaliwa, kabla hatujaokoka, kabla hatujaabudu huu.
Asante Bwana Yesu.
Tazama siku ya leo Baba, tumeomba katika jioni ya leo Baba, ukatuondolee, ukatuondolee watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana. Bwana ni wewe uliona vyema Baba, neno hili, ushuhuda huu ushuhudiwe mahala hapa Miguu Tatu. Baba, ukafanye kazi, ukamponye yule dada, mponye yule dada kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ulisema utaokoa watu wako kwa Bwana Mungu wao. Kaponye, kaponye yule dada magonjwa ya kila aina, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, mapepo ya kuongeza presha, mapepo ya kuongeza sukari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na shetani wa ugonjwa, wa ugonjwa wa kulemaa, pepo wa ndawazimu, demoni wa kichaa, shetani wa kifafa, pepo ambaye amezuilia amani na baraka kwa yule ndugu na dada, jina lako Bwana lipewe sifa. Asante Mungu amwanzilishi, asante Mungu amwanzilishi, asante Mungu amwanzilishi, asante kwa kuponya watu wako. Kila mmoja aliyesikia ujumbe huu Bwana kamponye, umwondolee mapepo, mashetani ya wakufu, mashetani ya uganga, mapepo ya uganga katika jina la Yesu, kwa kazi zao, mapepo ya wakuzi, mashetani ya asili ya kuchanjwa mwili, mashetani ya asili ya kusumbua mwili, kwa jina la Bwana onekana Yesu mwana wa Mungu, okoa watu wako na dhambi zao, okoa watu wako na mapokeo kutoka kwa wazazi wao. Bwana Mungu kajidhihirishe, ukaonekane Mungu ambao umetenda, umefanya kazi mahala hapa Bwana. Jipu majipu.
Kwa maihu kwenda haya hala shilingi bolero ihu uhake ofira uliokaribwa gengirani mutakitola na ukana goma ihu gogosi haya sio si utsaini noni
Haya, chukua shilingi, toboe hili jipu, ulipake ule usaha, utupe njiani. Mtu akiokota umeenda na majipu yako yote. Haya si uchawi huu. Juzi niliposhuhudia mambo ya kiapo, ndugu mmoja akaja
zuzi nilihonena mautu ga kiraho mwenehu mwenga akiza akiamba za kumbukira
asema nimekumbuka. Na yeye anaweza akaenda siku 5 4, anasikia choo lakini anazuia.
na yanti makonda siku 5 ne anasikira choo ela anamba nichenda chooni tu benasikira kudzatoka kuna kaka indalira here mwana mutite
Anasema nikienda tu basi nasikia kumekatika huko na kuwasha, nitalia kama mtoto mdogo. Lakini uliposhuhudia kiapo nikakumbuka.
ene za ushuhuda wa kiraho nikakumbukira
Na ni ndugu ambaye huwa ananiambia hiyo shida, lakini akawa yuko hivi.
na ni ndugu aliyekala nambira ela ikala visho visho kiamba za kumbukira na siku fagula munda gonya kukirima
Sasa akasema nimekumbuka, kuna siku tumenunua shamba alafu tukalima, sasa kukabaki kwingine hatuja kulima huko.
isala kungine hauzango kukurima vikara homa
Sasa majirani na chumvi, wendo umwagie hicho choo, alafu kikoroge kabisa, hao watawashwa huko na wandatoloka vidude haya, hawatakuja hapa.
na kiluma endo kamwagire chocho kikoroge au mandakakwa kisha watatoka vidude hivi haya kamandau ya kaheri haho anamba mwambirizi nchenda hala pilipili we na kiluma nchenda mwagira choo nikikoroga nikala nantariza namba haya namadzi tuo
Basi anasema pastor akaenda kuchukua pilipili na chumvi, enda kumwagia, nikakoroga hapo. Sasa nikawa na ngoja, nasema haya na wanye tu. Anasema waliendelea kunya na sikusikia wametokwa na viako, lakini nikamwambia haya, sasa unaona hiyo pilipili ndio hiyo.
anamba maendelera kunya haho na sisikirire kokao mambo zulani viraho ela nikimwamba vikara unaona yo pilipili ndo iyo sikirayo
Anasema hivi, nina siku 4 hivi sijaenda, maana naogopa.
anamba vina sikune sizangwe kwenda mana nagoha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikakumbuka tulikuwa tukiambiwa hivi,
Bekumbukira were kukangwa vivi
Mtu hii choo yake ukichoma moto, haya atakuwa ama nyele zake mtu uende uzichome, haya atakuwa na wazimu huko.
No choo cha mutu kikiocha na moho andakala andagurwa ni vilalo hedu nyere za mutu kazioche andagwirwa ni vilalo kuko be vitu lero vidze kwako uwe na kumanya ni kitu chani na wavihenzera vikale natu ta ukihenda mahendo
Sasa vitu kama hivi, halafu leo vikuje kwako wewe sasa, na hujui ni nini, na umevitakia watu, hata ukafanya matendo. Manabii wataomba hata wachoke.
manabii mandavoya matsoke hadi ukumbukire gaga wahenzera ndo ndugu akikala vizho besiku ya hili were ni Jumatatu.
Mpaka ukumbuke haya ulitakia watu. Ndio huyo ndugu haya akawa hivi. Sasa siku ya pili ilikuwa ni Jumatatu. Baada ya hiyo Jumapili, Jumatatu akaja akanieleza haya.
Baada ya Jumapili, Jumatatu akiza akinambira
Sasa nikamwombea.
nikimvoyera.
Sasa siku hiyo asubuhi yake
Besiku hiyo madzachage endo achendako chooni vikara ndo akinipigira kaheri amba mwambiri sibe za kwenda vivi sadima nareka kwa mimi kamba befinya matso vikara nikimvoyera shetani urehenzera atu angine makale na vihako makakwe haya niuwe yuanza ziusa yuyu asamehewa mbola na ulongowo.
haya ndo akaenda hicho sasa. Ndo basi haya akanipigia tena. Haya basi nimeenda haja hivi siwezi. Ninawashwa. Ona, kamwambia afunga macho sasa. Nikaomba, shetani ulitakia mwingine wawe na vyako wawashwe. Haya ni wewe, huyu ametubu, huyu amesemehewa, toka na hukumu zako. Jioni baada ya ibada kanisalimia, ndio kamwambia vipi?
Zulo baada ya ibada akala Musa abide
Nimepona, ulipoomba tu vikatulia zi.
uvoya vikahurira zi
Umepona.
mola
Haya wewe kutoka utoto wako wewe si uliroga watu kwa njia za namna hiyo, kutakia watu, kutakia watu
haya we hangu hoho uwe siwaloga atu kwangira za namunayo kuhenzera atu angine
pake sumuni.
kuhanze heke sumuni
Haya haya mtu akikokeokota haya
mtu akitsola haya
waambiwe chukua kinywa cha kuku chinje kile mdomo wake, ungize kila kitu hapo.
kuhalo kichwa cha kuku omulomo we ungize kila kitu haho nyoka za mwili wako kila hatu ukatsuhe madzini haya amba tabu yoenda uka kala ni mbuzi ungize vitu mumo mulomoni mwakwe
Haya manyoya ya mwilini wako kila mahala ungize, ukatupe majini. Haya vitaenda shida yako. Ama ni mbuzi, haya uweke vitu humo kwa mdomo wake. Wengine mulizika kuku hata angali hai, naomba mshiko muzike, haya utapona tena.
wengine mwazika kukwata chere moyo unamba usiku kamusike undahola kisha machero naenda ufuge kuku
Kesho nataka kufuga kuku. Funge ibada yetu.
fungire ibada yeho
Funge macho.
Inywe matso.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa pendo lako kuu, pendo la ajabu, ujumbe Bwana uliotuma kwetu, maana umeona Bwana ndani mwetu muna roho ya dunia tuliyoitoa huko kwa wazazi. Baba, nakushukuru kwa hiyo siri, maana hakika kila mmoja amejitafakari mwenyewe, nami naamini Baba kila aliyesikia na kila aliyekubali amepona Bwana, maana hakika si tutatoka mahali hapa sivyo tulivyokuja, bali tukiwa wazima. Ninakutukuza Baba nikiamini tunapoenda kufumuka na Mwokozi takuwa pamoja nasi. Linda kila mmoja mahali aendako, mulinde na mhubiri wetu Bwana, atakaporudi arudi kwa amani. Ninakutukuza Baba nikiamini umetenda tena, umetimiza. Ni kwa jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Mungu awabariki.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, amen.
Bwana